Nakukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya simulizi yetu tamu kweli kweli endayo kwa Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Katika sehemu ya 8 tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko na Mzee Hamisi. Mzee Hamisi alikuwa haioni fimbo yake. Akitoka akiwa anapiga kelele sana. Ndio kamuuliza fimbo gani tena, mbona sikuelewi? Hii inayokaa huku kwenye boxer haipo. Sioni kitu, mwenzako amechukua fimbo yangu. Alikuwa ni Mzee Hamisi bwana akiwa analalamika. Hatujajua nani alikuwa amechukua fimbo yake na alikuwa amefanya nini mpaka achukuliwe fimbo yake. Au ni mwanae Hamisi kashafanya yake? Maana vita alionayo ni kati yake yeye na Hamisi tu na hakuna mtu mwingine. Kilichoendelea basi baki na mimi msikilizaji katika sehemu ya 9 nitakujuza. Elias Mziwanda ndo mtunzi. Wa director ndo ambaye anakusimulia mkasa huu wa kusisimua na kuburudisha kweli kweli. YouTube channel Simulizi Mix and Application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli mwanzo mpaka mwisho. Unaambiwa Mama Hamisi alikuwa ameanza kucheka muda huo baada ya kuelewa kitu gani ambacho Mzee Hamisi alikuwa anamaanisha kuhusu fimbo yake kutoonekanika, kwamba ilikuwa imeshayeyuka haipo yani. Ni wewe ndo umechukua fimbo yangu, tafadhali rudisha kama wewe ndo ambao umefanya hivi. Sifanyi tena ujinga wote ule mke wangu, tafadhali sana. Acha kunifanyia hivyo mwenzako, rudisha kikojoleo changu kwa kweli. Ah, wewe mimi sijafanya ujinga wala hata siwezi kufanya ushenzi kama huo. Sina muda wa kwanza, labda kaulize hao ambao kutwa unakuna danga nao huko, ndo kaulize. Nani sasa wa kufanya hivi kama sio wewe? Lengo lake anataka kitu gani kwangu? Maana watu wengine bwana hawachelewi kuotesha wenzao manyonyo. Hizi dalili sio nzuri kabisa. Unashangaa tu mara naota manyonyo, kinafuatia kitu gani hapo sasa kama sio kuanza kutafuta bikini na madela kuanza kuvaa? Yaani huyo ambaye amekufanyia hivyo asene kimfahamu, nampatia zawadi kusudi asikurudishie kabisa hiyo kifimbo chako hicho, maana hicho ndicho ambacho kinakusababishia huwezi hata kutulia katika ndoa yako. Kutwa unaruka hovyo hadi na vitoto ambavyo bado havijui hata kuosha papa zao vizuri. Mke wangu sio kweli hapo. Yaani hiyo nakataa kabisa hiyo. Watoto sasa hivi wanajua kuosha kopo zao vizuri kuliko hata wakubwa. Tena zina takata kweli kweli yani. Unakuta kuna nukia huko, unaweza kujikuta ukiwa unalamba hadi unapitiwa na usingizi huko huko ikiwa unalamba jinsi kulivyokuwa kusafi. Pumbavu mkubwa tena mbwa uliyekosa bwana wewe. Bila woga wala hata hofu yote unaniambia hivyo ujinga wako. Hivi wewe unatumia akili kweli au matope? Nisamee bwana, nimejikuta nilikuwa nalopoka. Tunajua nimechukuliwa fimbo yangu, kwa hiyo nimekuwa lopolopo tu kama wa kike hivi. Yaani hizi dalili kabisa ni mbaya mke wangu. Ni mbaya kwangu hizi. Huyo ambaye amefanya hivyo ese nitamtafuta popote ili kusudi nimwambie anipatie mbinu za huo mchezo. Watu kama nyie, hiyo ndo dawa yenu sasa. Mama Hamisi akawa amedai kwamba hajahusika kumchukulia mume wake fimbo. Tena alionekana kufurahishwa sana na swala la Mzee Hamisi kuyeyushiwa fimbo yake. Huyo mtu ambaye amechukua fimbo ya Mzee Hamisi, nikimjua nitamuomba nipatie njia ya kuhamisha papa ya mke wangu. Siku nikioa niwe nafanya hivyo, maana hiyo nzuri sana ise. Ukitaka kutoka unahamisha papa yake, kuna baki flat screen. Ukirudi nyumbani unarudishia, mambo yanaendelea. Hiyo ikifika Bongo watu tutafurahia sana maisha. Habari za mawivu hivu bila sababu tunasahau kabisa yani. Mzee Hamisi alikuwa hana raha wakati wote, alikuwa na wazo cha kufanya. Wakati akiwa anawaza kuanza kuhisi kwamba Hamisi hawezekanika ndiye akamfanyia mchezo huo, Hamisi muda huo alikuwa anaingia nyumbani kwao kwa akiwa hataki maongezi na mtu yoyote yule. Maana bado alikuwa amechukizwa sana na kitendo ambacho babake alikuwa ametenda upande wake. Akawa yuko kwenye mudi ya asicheki na yoyote. Hamisi, nahitaji kuzungumza na wewe, maana hii sasa too much. Hii sio sawa kabisa. Katika adhabu zote hukuona hadi uchukue na nili yangu. Hamisi alisimama kisha kugeuka kumtazama Mzee Hamisi. Mzee, siko sawa leo wala hata sihitaji kuzungumza na wewe. Kitu chochote kile mbo naomba niache kama nilivyo. Wewe mtoto wewe, embo acha kiburi. Eti tambua mimi ni babako, tena wa kweli kabisa wala sio wa kufeki. Huwezi kunisikiliza mimi, basi toka nyumbani kwangu. Wewe utakayetoka kisha mimi nitabaki hapa, maana hapa unasema kwako lakini upande wangu hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo siwezi kuondoka nyumbani kwetu kwa kufukuzwa na mtu yeyote yule. Kama unataka nitoke hapa, hakikisha kwamba unanionyesha sehemu ya kwenda kuishi pindi nitakapokuwa nimetoka hapa. Kitu kingine, sihitaji kelele zako mzee. Hamisi alimjibu kama vile anamjibu mshikaji wake. Siku zote mtu mzima ukishindwa kutengeneza mazingira ya kujiheshimu, hakuna mtu yeyote ambaye atakuheshimu wewe. Hicho ndicho ambacho kinajitokeza upande wa Hamisi na babake ambaye ni Mzee Hamisi. Mzee Hamisi akaendelea kutulia sebuleni huko kila muda akiwa anajichungulia ndani ya suruali yake kama fimbo yake imerudi, lakini anakuta bado hakuna kitu. Huyu mtu kaniweza kweli kweli. Hivi kama nikihisi haja ndogo hapa natolea wapi? Inamaanisha kwamba anataka nikojolee huku nyuma au lengo lake ni kitu gani labda? Yaani hapa natakiwa mapema sana niwahi kumtafuta mtaalamu atatue tatizo hili. Kama nitachelewa naweza kujikuta nikiwa naoteshwa hadi manyonyo hapa.
Mzee Hamisi aliwaza, mwisho wa siku akaona anyanyuke kumtafuta mtaalamu kwa ajili ya kumsaidia, maana alitambua ni mchezo ambao amechezewa na mke wake ambaye ni Mama Hamisi au Hamisi mwenyewe kutokana na swala la ugomvi kuhusiana na Paulina. Mzee Hamisi bila kuaga alichukua gari yake kisha kutoka kwa lengo la kumtafuta mtaalamu maana angalau kumsaidia tatizo lake ambalo lilikuwa linamkabili kwa muda huo. Inamaanisha kwamba mke wangu amefikia hatua hizi kweli? Hizi habari ndizo ambazo nilikuwa sitaki kabisa, maana wanawake wa kuchaguliwa bila kutambua tabia zao kiundani wakati mwingine waga ni tatizo kubwa sana. Lakini pengine mimi naye nimechangia kwa sababu sina muda naye hata kidogo. Yaani hapa nitafanya kitu gani sasa? Nimwachie bwana mdogo huyu mwanamke au nifanye kitu gani? Mzee Hamisi akiwa anahangaika kutafuta njia ya tatizo lake, Yashin naye muda huo huo yuko zake nyumbani kwake anatizama simu yake upande wa WhatsApp, anakuta picha za mahaba ambazo zilitumwa na Salome kuhusu mke wake Skora na mdogo wake. Yashin aliwaza sana baada ya kuzitazama picha hizo kisha kuamua kumtafuta kwanza Salome. Lengo lake ni kuuliza wapi alikuwa amewakuta wawili hao, maana bado walikuwa hawajarudi nyumbani. Lakini kabla hajapiga simu yenyewe, Skola na Michael wakawa wanaingia sasa nyumbani kwao. Wakati huo wameshapanga kuondoka kwenda kuishi mbali kwa ajili ya kuendelea kufurahia mahusiano yao ambayo yalikuwa yanaendelea kati yao kwa asili kubwa sana. Wawili hao waliamini kukaa nyumbani kwao hawawezi kufurahia mahaba yao kutokana na kubanwa na mama yao ambaye ni mama Yashin mwenyewe. Wenyewe walikuwa wanapenda kumuita Mrs. Makelele. Michael na Skola wametoka wapi muda huu? Michael nilimwomba nitembeze mjini leo. Mbona hukunipatia taarifa yote kuhusiana na swala hilo? Nisamee kwa swala hilo. Michael, wewe ni mdogo wangu, huyu ni shemeji yako, maana tayari ameshakuwa mke wangu. Hebu naomba kaa naye mbali bwana mdogo, maana huwezi kutambua kitu gani ambacho naweza kuhusu wewe. Yashin alikuwa hana maneno mengi sana, alizungumza tu hivyo kisha kaingia zake ndani moja kwa moja hadi bafuni kisha kuanza kuoga. Michael na Skola walitazamana huku kila mmoja akiwa anajiuliza maswali mengi sana ambayo hana majibu. Maana Yashin hakuambia chochote kile zaidi ya kutoa onyo tu kwa Michael, kisha akawa ameamua kuingia zake ndani. Na hisi atakuwa ameshatambua, lakini kama ametambua nitajua ukweli. Wacha mie niende zangu ndani nikazungumze naye. Naomba usinisaliti tafadhali. Michael, siwezi kufanya hivyo. Hata kama akitaka sitampatia wala hata usijali. Michael bwana, yeye anakula tamu ya kaka yake kwa kuiba, hapo hapo anapata wivu. Skora naye anavyojua kucheza na akili yake, anamwambia hata kama Yashin akitaka mchezo hatampatia. Sasa sijui ya kweli hayo au ndo kumpatia faraja mchepuko wake ambaye ni Michael. Skora baada ya kuingia zake ndani alipokuwa anaishi na mume wake ambaye ni Yashin, Michael naye akawa ameingia zake ndani katika chumba chake. Kabla hajavua hata viatu, msichana wa kazi akamuita. Michael, unaitwa na mama sebuleni. Mwambie anakuja. Michael alivua viatu kisha kwenda kumsikiliza mamake anazungumza kitu gani. Huyu ni kijana wangu anaitwa Michael ambaye anamfuatia yule polisi. Baada ya huyu Michael, yuko binti yangu mwingine sasa hivi yuko Washington huko anasoma chuo. Lakini muda sio mrefu atarudi nchini kuendelea na maisha yake huko. Yeye ndiye wa mwisho, maana mimi nina watoto watatu pekee. Nafurahi kukufahamu Michael. Nashukuru, lakini mimi sikufahamu wala sijui kinachoendelea hapa nini. Michael ni mtoto wa waziri mkuu anaitwa Rachel. Huyu binti nimeamua kumleta hapa ufahamiane naye maana umeshakuwa mkubwa sasa unatakiwa kuoa. Mama Yashin tabia yake wala haikuwa na kikomo. Upande wake aliamini kwamba mtoto hana haki ya kuchagua mwenza wa maisha. Alikuwa anahitaji kuona watoto wake wakiwa na familia ambazo zinajiweza kimaisha tena zenye nguvu kubwa sana serikalini. Yeye alikuwa na kauli yake moja tu, hata kama humpendi muda huu utampenda mkiwa mnaishi ndani ya nyumba moja, kitanda kimoja, chumba kimoja, maana kupenda ni mazoea, kupendana ni kuzoeana tu. Hizo ndizo kauli ambazo mama huyu alikuwa anapenda sana kuzitumia hata kuzisimamia pia. Michael Tali yeye alikuwa anataka kutoroka na Skola ambaye ni mke wa kaka yake Yashin. Hapo hapo analetewa habari za kumoa Rachel ambaye ni mtoto wa waziri mkuu. Sijui kama atakubaliana na swala hilo ambalo mama yake alikuwa anataka litendeke mahali hapo. Haya, ngoja tuangalie. Basi bwana, iko hivi. Michael alimtizama mtoto wa kike kuanzia juu hadi chini. Lecho mwenyewe alikuwa sio haba. Lecho alikuwa ni Lecho kweli, hata Skora wa Yashin alikuwa haingii ndani. Mama Yashin hapa amejua kuchagua ise. Hata kama waga sipendezwi na tabia zake za kuchaguliana wanawake, lakini kwa huyu aise siwezi kuchomoka. Maana Lecho alikuwa ameumba kikike. Wapo wanawake wengine unakutana nao unaweza kujiuliza ni wa kike au wa kiume, lakini kwa upande wa Lecho alikuwa huhangaiki hata kujiuliza swali kama hilo kutokana na mtoto alivyokuwa anavutia sopoa. Nahitaji namba yako Lecho, tutawasiliana maana muda huu nimechoka sana, naenda kupumzika. Mbele ya mamake Michael aliomba namba ya Lecho. Lecho naye bila taiana kafungua pochi yake kisha kutoa kadi yake kwa ajili ya mawasiliano akampatia Michael. Macho yalikutana na macho ya Michael kiasi kwamba akajikuta akiwa anamroga Michael mazima yani. Michael aliondoka kisha kumwacha Rachel anaendelea kuzungumza na mamake mkwe mtarajiwa. Natambua mwanangu kwamba anavutiwa na wanawake wa namna gani.
Nilivyokuwa nimekutazama siku ya kwanza tu nilitambua wazi kabisa kama Michael hawezi kuchomoka kutokana na ulivyo. Asante mamangu, naomba niondoke sasa maana muda umeshaenda sana. Haina tatizo, acha nimuite Michael angalau akusindikize. Mama Yashini akanyanyuka na kwenda katika chumba cha Michael, lengo ni kumuita Michael kwa ajili ya kumsindikiza Rachel ambaye anatakiwa kumuoa siku chache zijazo huko mbeleni. Rachel akiwa ametulia zake nyumbani kwa Michael akimsubiria Michael kwa ajili ya kumsindikiza, simu yake ikawa inaita. Mungu wangu, namwambia nini mimi? Rachel akashtuka baada ya kusoma jina la mtu aliyekuwa anampigia simu katika simu yake. Katika simu ilikuwa imeseviwa jina Habi, yani mume. Alipokea hiyo simu, kabla hajazungumza kitu chochote kile na huyo mtu aliyekuwa amemsave Habi, alianza kumwimbia wimbo Rachel. Wimbo wenyewe ulikuwa na maana kubwa sana, maana tayari mshikaji alikuwa ameshatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Hauna furaha, haifichi sura yako. Najua una mpenzi, unampenda, ila moyo wako haupo hapo. Unapata raha, unatunza utu wako. Labda unajiuliza kwa nini nahitaji namba yako. Sio lazima nikipiga simu yangu upokee. Sio lazima kurudiana tena mimi na wewe. Sio lazima kuacha kufata matakwa ya wazazi wako. Ila ukinimisi nipo kwa ajili yako. Maji yakizidi unga nitafute, kwa sababu bado unaishi ndani ya moyo wangu. Baada ya maneno hayo mazito, mtu huyo alikata simu bila kuzungumza lolote tena na Rachel. Mungu wangu, inamaanisha kwamba atakuwa ameshatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Nani ambaye atakamwambia habari hizi? Rachel alikosa furaha muda huo huo baada ya Habi kumtafuta muda huo kwa njia ya simu. Alihitaji kumtafuta tena, lakini kabla hajafanya hivyo mama Yashini akawa ameshafika akiwa na Michael, hivyo Rachel ilibidi kupotezea kwanza. Vipi, mbona kama umepoteza tabasamu lako usoni? Hapana, sio hivyo mama, niko sawa tu. Michael, hebu msindikize mwenzako hadi nyumbani kwao ili kusudi ukapaone. Michael alikuwa hawezi kukataa kwa sababu alishavutiwa tayari na Rachel, hivyo alikubali kumsindikiza Rachel. Vipi, unataka nikuendeshe au unaendesha mwenyewe? Niendeshe bwana, maana siko sawa, kuna kitu ambacho kimejitokeza kidogo kimenichanganya sana. Michael alichukua jukumu la kukamata usukani kwa ajili ya kumpeleka Rachel ambaye ni mtoto wa waziri mkuu nyumbani kwao, lakini wakati huo Rachel alikuwa amemwambia kwamba hayuko sawa, hivyo Michael alikuwa anahitaji kufahamu tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua hadi kusababisha asiwe sawa. Rachel, unaweza kufahamu kitu ambacho kimekupelekea wewe kutokuwa kwenye furaha ghafla hiyo? Hapana, kwa sababu bado mapema sana kufahamu. Wakati ukifika utafahamu tu kila kitu kuhusu mimi. Michael alinyamaza wala hata hakutaka kuendelea. Rachel alikuwa pisi kali kiasi kwamba hata Michael alihisi hawaendani naye hata kidogo. Licha ya kwamba anaishi katika familia inayojiweza, lakini alivyokutana na Rachel yeye mwenyewe alikubali kwamba Mungu aliumba baadhi ya watu kiwango cha juu sana. Katika mademu zake wote aliowahi kutoka nao kimapenzi, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuingia kwa Rachel hata kidogo. Yaani Skora mwenyewe alisaulika ghafla sana. Lakini Rachel inaonekana hana mapenzi makubwa sana na Michael, maana wakati walipokuwa wako ndani ya gari kuelekea nyumbani kwao Rachel alikuwa kimya wala hata kuonesha hata mazungumzo na Michael. Kwa muda huo mawazo yake yote alikuwa akifikiria mtu wake mwingine ambaye alikuwa kasevu jina la Habi, yani mume. Baada ya muda kidogo hatimaye wakafika nyumbani kwao Rachel. Hapa ndipo ninapoishi, asante sana kwa kunileta. Msalimie sana mama yako, lakini pia tumia hiyo gari maana huwezi kurudi kwenu kwa Uber ili hali gari ipo. Kesho nitakuja kuichukua maana nitakuwa sawa kesho. Ni sawa, lakini naomba nikuage Rachel. Michael, wakati mwingine mimi na wewe hapa tutaagana kama ambavyo unataka leo, lakini sipo sawa maana nishatambua kitu ambacho nataka hapa ni nini. Rachel aliamua kuingia ndani huku akiwa amegoma kuagana na Michael kwa romance. Michael alichukizwa sana kukataliwa na kupewa romance na Rachel, ili hali alishaitamani midomo yake yenye lips fulani hivi nene hadi raha. Rachel baada ya kuingia ndani kwao moja kwa moja akapitiliza hadi chumbani kwake hata kabla hajazungumza na wazazi wake. Aliamua kuchukua simu yake kisha kumtafuta rafiki yake mmoja hivyo anaitwa Rehema. Rehema alipokea simu ya Rachel kisha wawili hao wakaanza kuzungumza. Wakati huo Rehema yeye alikuwa zake huko Washington kimasomo. Wakati mambo yakiwa yanaendelea kupamba moto nyumbani kwa mama Yashini, mama ambaye anachaguliwa watoto wake wanawake wa kuwaoa kwa malengo yake binafsi. Upande wa Aisha siku hiyo baada ya kufunga zake saluni aliamua kununua chumvi kiasi cha kilogramu 5. Ilikuwa ni chumvi nyingi sana ambayo aliamua kuinunua kwa kazi moja kubwa sana. Aliondoka zake kuelekea nyumbani kwa mama Yashini akiwa na chumvi yake, maana bado alikuwa anaendelea kukamilisha kisasi chake kama alivyowahi kuahidi kwamba atahakikisha kwamba anamsambaratisha mama Yashini. Aisha alifanikiwa kufika jirani na nyumba alipokuwa anaishi mama Yashini. Hebu niache hapa kisha wewe waweza kurudi zako. Alimpatia bodaboda pesa yake kisha kutembea kwa miguu kusogea sasa sehemu husika alipokuwa anaenda kufanya jambo lake akiwa na chumvi. Wakati huo Michael naye alikuwa njiani kurudi nyumbani kwao, kwa hiyo kuna dalili kubwa sana Aisha kufumwa na Michael. Sijui anataka kufanya kitu gani hapo nyumbani kwa Mama Siti akiwa na chumvi zake za kutosha, lakini pia sijui itakuwaje pindi Michael akimfumania Aisha hapo nyumbani kwao. Patanoga.
Sio mchezo. Aisha alipiga hatua hadi maeneo ilipokuwa bustani ya Mama Yashin, bustani ya matunda na baadhi ya miti ambayo ilikuwa imetengeneza mazingira mazuri kwa nje. Aisha kitu ambacho kifanya ndani ya bustani hiyo ni kuhakikisha kwamba anachimbua shina moja baada ya jingine, kisha anatia chumvi katika kila shina. Alifanya hivyo kwa muda wa nusu saa, akawa ameshahakikisha kama amekamilisha zoezi lake kwa kutia chumvi sehemu yote ndani ya bustani hiyo. Tena akiwa na daftari kabisa, alikuwa anaweka tiki baada ya kukamilisha zoezi hilo, kisha kuzungumza peke yake huku akiwa anapiga hatua kuondoka kurudi zake nyumbani kwake. Hili linaitwa pigo namba 2. Baada ya wiki moja kupita, hakutakuwa na bustani eneo hili wala hapatakuwa na kitu chochote kinachoweza kuota katika eneo hili. Aisha alizungumza peke yake akawa anaondoka, wakati huo wingu la mvua likiwa limetanda angani, na ndio maana Aisha aliamua kufanya hivyo. Aliamini kwamba mvua ikinyesha itakuwa ni vizuri, maana chumvi itayeyuka kisha kuingia katika mizizi ya mashina ndani ya bustani hiyo. Mungu shusha mvua sasa, mambo yazidi kuwa mazuri huko. Aisha alikuwa anatembea kwa akiwa anaomba mvua iweze kunyesha. Bahati nzuri alifanikiwa kuondoka hadi nyumbani kwake bila kuonekana na mtu yoyote. Aisha anafika nyumbani kwake, muda huo Michael naye anafika nyumbani kwao baada ya kutoka kumsindikiza Rachel. Mungu naye kama vile alikuwa amesikia maombi ya Aisha. Aisha alipanda zake tu kitandani kwa ajili ya kupumzika, mvua ikawa imeanza kunyesha muda huo huo. Aisha alikuwa ni mwenye furaha sana upande wake, maana aliamini chumvi itaenda kuyeyuka kisha kusababisha jambo lake kwenda vizuri kama alivyokuwa anatarajia liweze kwenda. Lakini kabla hajapata usingizi alisikia sauti ya mtu akiwa anamuita dirishani kwake. Aisha, Aisha, Aisha. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilimuita kwa mara tatu, lakini Aisha akawa hataki kuitika kwanza, maana ilikuwa ni usiku mkubwa sana. Mtu huyo baada ya kuona ukimya aliamua kugonga dirisha huku akiwa anajitambulisha lengo lake, kufunguliwa mlango aweze kuingia ndani. Aisha, mimi ni bodaboda hapo uliyeniambia nije hapa. Fungua mlango mke wangu. Bahati mbaya sikuchukua namba zako. Aisha akanyamaza baada ya kutambua kwamba ni bodaboda ambaye alikuwa amemtongoza wakati alipokuwa amemchukua kutoka kituoni kumrejesha nyumbani. Bodaboda hakukoma, badala yake kaendelea kugonga dirishani kwa Aisha tena kwa vurugu kwa akiwa anamuita Aisha. Aisha, fungua mlango basi. Hivi kweli muda wote huo usikia unidharau? Huyu mbwa anijui vizuri. Kelele zote hizo kama mume wangu vile. Watu kama wada yao ndogo sana mbona. Aisha alizungumza peke yake huku akiwa amechukizwa sana bodaboda huyo. Alichukua maji aliyokuwa ameoshia dagaa kisha kufungua dirisha. Bodaboda kuona dirisha limefunguliwa akafanya kosa moja kubwa sana, kusogeza kichwa chake, maana aliamini Aisha anataka kumuona kisha kumfungulia mlango. Hakujua kwamba Aisha sio malaya wa hivyo ambavyo yeye alikuwa anawaza na kufikiria. Ghafla alijikuta akiwa anamwagiwa maji kama yote mwilini, kisha sauti ya ukali ikamsindikiza. Mbwa wewe, toka hapo haraka sana kabla sijakuitia mwizi. Ushazoea au mada zako unafikiria kwamba Aisha ni malaya kama walivyokuwa wewe. Bodaboda hakutaka hata kujibu wala hata kuendelea kubaki eneo hilo. Haraka sana alichukua bodaboda yake kisha kuondoka huku akiwa anatoa shombo la dagaa mwili mzima. Mke wangu nitamwambia vipi sasa hii harufu ya dagaa tena? Wanawake wengine vichaa kweli, yani maana sio kwa balaa hili. Bodaboda huyo alijikuta akiwa anacheka mwenyewe kwa akiwa anawaza namna jinsi ya kwenda kujieleza kwa mke wake, maana alikuwa anatoa harufu ya shombo kama lote. Aisha akarejea kitandani kisha akawa amejipumzisha sasa, huku mvua ikiendelea kunyesha kama kawaida. Wakati wengine wakiwa wamelala usiku tena, Mama Siti akiwa na wachawi wenzake ndani ya tandika, bila kumsahau Mwasiti mwenyewe ambaye alikuwa anafundishwa uchawi na mamake. Walianza safari yao kupaa angani kuelekea saluni kwa Aisha, lengo kwenda kuiharibu saluni, yaani Aisha asipate wateja katika saluni hiyo, ikiwezekanika afunge saluni. Walitumia dakika moja kufika saluni kwa Aisha kwa njia ya ungo. Baada ya kufika saluni, walishuka taratibu na nyungo zao kisha kuanza kufanya uchawi wao. Walifanya uchawi wanaojua wao hadi walipohakikisha kwamba mambo yao yamekamilika. Wakawa wanataka kuondoka kwenda kukutana na wachawi wengine wakubwa, maana Mama Mwasiti alikuwa anataka kupata kibali cha kuondoka kwenda Nigeria kukutana na mchawi mkuu wa Afrika. Kutokana na sheria za kichawi ilitakiwa apate kibali kutoka kwa mchawi mkuu wa taifa analotoka yeye. Yaani kila taifa linakuwa na kiongozi mkuu wa wachawi. Kwa hiyo Mama Mwasiti alitakiwa kukutana naye kwa ajili ya kupata hicho kibali kusudi ili iwe rahisi kwenda Nigeria kukutana na kiongozi mkuu wa Afrika aweze kumpatia nguvu za kupambana na mizimu inayomlinda Aisha hadi ahakikishe kwamba anamaliza maisha ya Aisha. Mama Mwasiti alikuwa hafanyi kitu chochote kile wala hawazi kitu zaidi ya kutaka kumaliza maisha ya Aisha tu, mtoto wa kike ambaye anawavuruga kweli kweli wabaya wake ndani ya tandika. Wachawi waliwasha nyongo zao kwa ajili ya kupaa sasa kuondoka hapo saruni kwa Aisha baada ya kumaliza kuloga ili kwenda kukutana na kiongozi mkuu. Wilayani Gambushi ndiko ambako kiongozi huyu alikuwa anapatikana. Mbona mawasiliano yamekatika? Vifaa havitaki kuwaka. Mama Siti alishangaa kuona ndege zao za kichawi hazitaki kuwaka wala mawasiliano ya anga lao la kichawi hawayapati. Alijitahidi sana kunyunyizia dawa zake za kichawi ili kusudi chombo kipae, lakini ngoma ikawa haitaki kuwaka.
Injini imekata mawasiliano kuna deki. Wanacheza na mizimu ya Kimang'ati hawa. Watafurahia show sasa, labda wakimbia kwa miguu kabla hawajakutwa hapo mahali. Sema sawa. Mama Siti alihisi pressure inapanda na kushuka, maana haikuwa hali ya kawaida kutokea pindi wanapokuwa hapo katika harakati zao. Angalau wangepata mawasiliano na wachawi wengine waweze kuwapatia msaada, lakini cha kushangaza mawasiliano yakawa yamekatika kabisa. Taharuki ilitanda baada ya kujikuta akiwa amemaliza lisaa bila mafanikio yoyote yale. Karibia kutakucha tukiwa tuko hapa. Tukimbie tuache hizi ndege zetu zima, maana hakuna namna hapa. Mama Sita aliamua kutoa wazo kwamba wakimbie hivyo hivyo bila ndege zao, ambapo ni ungo walizokuwa wanatumia kusafiria kama usafiri wa anga. Waliamua kuondoka sasa kwa njia ya miguu, lakini cha kushangaza wakajikuta wakiwa wanakwama kutoka eneo hilo baada ya kutokea bonge moja la radi. Radi hiyo ilipiga kwa kishindo cha hali ya juu sana kiasi kwamba wakajikuta kama wameganda vile. Kila walivyokuwa wanajaribu kuinua miguu yao ikawa haitaki kuhama eneo hilo. Taharuki kubwa ilitanda upande wao, maana waliamini kwamba kinachofuatia sasa wanaenda kupata bonge moja la aibu ambalo halikuwahi kujitokeza hata mara moja katika maisha yao. Mama, tunafanya sasa? Kama yule Aisha akitukuta hapa leo, atatuchoma moto wazima wazima yule. Mwasita alizungumza na mama yake ambaye alikuwa ndiye kiongozi wao katika msafara wao. Hakuna namna, inabidi tusubirie tu kukuche, tukubaliane tu na hali halisi, maana dawa zote hazifanyi kazi hapa. Mawasiliano nayo yamekatika, bora tungeliomba msaada kwa wachawi wengine waje kuja kutuokoa hapa, lakini mtandao hausomi kabisa. Wingu zito limeziba mawasiliano yetu. Wachawi nao wanatumia mitandao yao bwana maalum, lakini siku hiyo mitandao yao ikawa haishiki. Ama hakika siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Siku hiyo Mama Siti alielewa maana halisi ya methali hiyo, lakini pia alikumbuka onyo ambalo alikuwa amepewa na mizimu ya Kimang'ati inayohusika kuweka ulinzi upande wa Aisha. Mizimu ya Kimang'ati ilimwambia kama anataka kupambana na Aisha lazima awatoe watoto wake wote wawili, yani Mwasiti na Pili, watolewe kama sadaka kwa ajili ya mizimu kupata damu ndo wamwachilie Aisha. Watoto wake wamekuwa wachungu kuwatoa, lakini anataka kula nyama ya mtoto wa mwingine, huku akisahau onyo ambalo alikuwa amepewa na mizimu ya Kimang'ati. Hatimaye mizimu ya Kimang'ati mwa kumuonyesha show live bila chenga. Lazima ataumbuka sasa na kila mtu atajua, hata ambaye alikuwa hajui. Chezea mizimu ya Kimang'ati wewe. Haipoi wala haiboi, inamlinda Aisha wao kwa nguvu zao zote. Na leo ataisoma namba nyambafu. Basi bwana, muda ukazidi kukimbia kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Mwasita alikuwa anazidi kuwaza jinsi ambavyo ataumbuka akiwa na mama yake. Wakati huo mzee Hamisi katika kuhangaika kwake kutafuta mtaalamu kwa ajili ya kumsaidia tatizo lake la kurudisha fimbo yake, na anajikuta zoezi linakuwa gumu sana, maana kila ambavyo mtaalamu alikuwa anajitahidi kutizama mtu ambaye alikuwa amemtendea mchezo huo akawa haoni. Kila alivyokuwa anatafuta njia ya kumsaidia mzee Hamisi kwa ajili ya kurejesha jinsia yake, mambo yakawa hayawezekani kabisa. Mtaalamu akawa anamuelekeza kusafiri kwenda Tanga kwa ajili ya kutatua tatizo hilo, maana yeye alishindwa kulitatua. Mzee Hamisi usiku alikuwa hapati usingizi, maana fimbo yake ilikuwa bado haijarudishwa tangia ilivyokuwa imeyeyuka. Alitamani kuona panakucha haraka sana kusudi atafute njia ya kutatua tatizo hilo mapema kabla mambo hayajaribika zaidi upande wake, maana fimbo yake ndio kila kitu katika maisha yake. Bila fimbo yake kurudishwa, alihisi kwamba ni wazi maisha yake yataenda kuwa ni magumu sana ile mbaya. Maana Paulina hawezi kumkula tena, na baadhi ya wanawake wengine ambao alikuwa anawalia target akiwemo Helena ambaye ni shemeji yake upande wa mke wake. Majira ya saa 10 kuna karibia kukucha, mzee Hamisi alihisi maumivu makali sana maeneo ya kifuani kwake. Haraka kama nyenyuka kutoka kitandani kisha kuketi kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayahisi kifuani kwake. Alipeleka mikono kushuka kifua chake, anagundua kwamba kuna vitu kama manyonyo hivi vinajitokeza. Ni nini tena hiki? Nini hiki jamani? Huyu mtu mbona ameniamlia hivi? Akachukua fimbo yangu ameyeyusha yeyo, muda huu tena ananiotesha manyonyo. Hachelewi kuniotesha makalio sasa huyu. Mzee Hamisi alizungumza kwa sauti ya huruma hadi mke wake akawa anamuonea huruma. Lakini ndivyo kana kifua cha Mzee Hamisi akajikuta akiwa anacheka bila kikomo. Alimcheka sana Mzee Hamisi huku akiwa anamtupia maneno makali sana. Ndio ukome malaya wako huo sasa. Na ndio faida yake. Yaani huyo mtu nikimjua aisee nitamwambia akupatie makalio vile vile yaote kisha akutobolee na shimo hapo uone raha ya kutiwa. Wewe si unapenda sana kutia huyu watoto wa watu. Sasa na wewe pia naona unaelekea kupewa kitobo muda so mrefu. Mzee Hamisi ilibidi kumpigia mke wake magoti, maana aliamini kwamba mke wake ndiye atakuwa amefanya huo mchezo. Nisamee mke wangu, nitakuwa mtulivu zaidi ya Bikira Maria. Tafadhali sana nirudishie tu hali yangu mke wangu. Yaani hivi nitakuwa stoki humu ndani sasa. Hamisi sijui chochote kile, wewe tafuta tu mtu mwingine. Mimi wala hata sijui kuhusu hayo mambo yaliyokukuta wewe hapo.
Furaha yangu mimi naona kwamba huyo mtu amenisaidia pakubwa sana. Natamani kesho tukiamka tukute umeota matako makubwa sana ili kusudi iwe rahisi kutetemesha unapokuwa unatembea barabarani. Maneno ya Mama Hamisi yalipelekea mzee Hamisi kuona wazi kabisa akichelewa kweli ataota makalio kama alivyokuwa amesema mke wake. Haraka sana ikambidi kuvaa kanzu yake kisha kupanda ndani ya gari kwa ajili ya kusafiri kwenda Tanga kama ambavyo mtaalamu wa kwanza alikuwa amemwelekeza kwamba amtafute mtaalamu ambaye yuko Tanga. Mama Siti naye upande wake tayari mtaani watu walikuwa wameanza kuamka kwa ajili ya pilikapilika za hapa na pale. Mwasiti alitamani sura yake ibadilike ghafla asijulikanike kama alikuwa ni noma zaidi ya noma. Aise, kazi wanayo kubwa tena. Mwasiti akiwa anawaza namna ambavyo Aisha atawatendea vituko baada ya kuwakuta katika eneo lake wamekwama wakiwa uchi wa mnyama, ilisikika sauti ikisema, na kupatia onyo la mwisho, kaa mbali na huyo mtoto tafadhali. Kama utaendelea kumfuatilia kwa njia za kichawi nitakuharibu. Hebu toka hapo haraka sana, usithubutu hata kidogo kumfuatilia Aisha kwa sababu huyo ni chaguo la mizimu. Analindwa na mizimu ya kimangati. Ukimtaka lazima uwatoe watoto wako wawili pamoja na mjukuu wako mmoja, na sio watoto wawili tena, kwa sababu umekiuka mipaka tuliyokuwa tumekupatia. Sauti hiyo alisikia Mama Siti peke yake, lakini wengine hawakuweza kusikia sauti hiyo. Baada ya sauti hiyo kunyamaza, muda huo Mama Siti akajikuta akiwa ameluka na ungo yeye pamoja na wachawi wenzake akiwemo binti yake. Hakuamini kama kweli amefanikiwa kuruka kisha kutoweka katika eneo la Aisha. Hakika bahati ilikuwa upande wake bado, maana kama sio hivyo siku hiyo alikuwa anaenda kupata bonge moja la aibu akiwa na Mwasiti binti yake. Mama, imekuwaje tumefika nyumbani? Nilipata nguvu za ghafla nikawa nimefanya mambo na ndio maana tumefanikiwa kutoka pale. Mungu mkubwa kwa kweli, maana kama sivyo leo aise tulikuwa tunapata aibu ya mwaka ambayo ingesababisha tukimbie hadi mtaa. Maana sio kwa aibu hii. Lakini mama, yule Aisha atakuwa ni mchawi, maana sio kwa uwezo ule. Yaani hadi tumenasa kweli. Hapana, yule sio mchawi. Sema kuna wachawi wafu wanamlinda. Wachawi wafu ndio wakoje mama? Nitakuelekeza siku moja wachawi wafu wakoje, lakini kwa sasa hivi sio rahisi kunielewa. Maana bado hujakomaa kiakili. Lakini kuhusu Aisha, dawa yake ipo jikoni. Subiri nisafiri kwenda zangu Nigeria, wala siwezi kukubali kumshinda mtoto mdogo kama Aisha. Mama Mwasiti alizungumza hivyo akimweleza Mwasiti binti yake. Licha ya kupewa onyo moja matata sana, lakini bado tamaa yake ilikuwa iko pale pale. Sio nataka kitu gani Mama Mwasiti, maana hakomi kumfuatilia Aisha kivuruge. Itamkuta kitu. Asubuhi yake kulikucha salama salimini, Aisha katoka zake ndani kwa ajili ya kwenda kazini kwake ambapo ni saluni, bila kufahamu kwamba usiku wachawi walikuwa wamemloga kusudi kuharibu biashara yake ya saluni. Sijui kama Mwasiti atakuwa amefanikiwa kuwadhibiti wateja wa Aisha kama ambavyo alikuwa anahitaji. Licha ya kugandishwa kwa muda mrefu, lakini tayari alikuwa ameshaloga saluni hiyo tayari. Kwa hiyo kuna hatihati Aisha akajikuta akiwa anafunga saluni kwa sababu ya kukosa wateja katika saluni hiyo. Aisha wakati akiwa yuko njiani kuelekea zake saluni, njiani alikuwa anawaza na sana kuhusiana na Menina, kiongozi wa timu ya Togo Vidudu. Likisimama wanapanda, wakishapanda wanakuambia kwamba wanakalia hadi mwisho wa safari. Aisha alikuwa anawaza adhabu gani ya kutoa kwao kutokana na kile ambacho walikuwa wamekifanya ndani ya saluni yake hadi kujikuta akiwa anakamatwa na Yashin. Wakati nafikiria adhabu ya kuwapatia Menina na Asia, nao walikuwa wanajadiliana kuhusiana na swala la namna jinsi ya kumtuliza Aisha, maana waliamini kwamba Aisha hawezi kuwasamehe. Siku zote kitu kusamehe Aisha kwake hapana. Labda umuombe sana msamaha, tena kosa lenyewe lisiwe kubwa, lakini kama umemkosea kitu kikubwa, swala la kukusamehe Aisha na Aisha kwake hilo hapana. Kitu kama hicho hamna. Atakusamehe baada ya kukupatia adhabu ambayo atachagua kukupatia yeye. Aisha alishtuka baada ya gari kusimama pembeni yake kisha kumpigia honi ishara kumtaka asimame. Aisha wala hata hakutaka kusimama, badala yake akaendelea kutembea zake. Aisha, naomba simama, ni mimi Hansi. Aisha alisimama baada ya kusikia kwamba mtu ambaye alikuwa anamsimamisha ni Hansi, polisi ambaye amewahi kumsaidia kama mara mbili hivi. Umeweza kufika unapoishi? Kabla ya salamu Aisha alikuwa ameanza maswali kwanza, tena yuko serious hata hacheki na yeyote. Aisha, hiyo sio salamu lakini. Salamu sio dili sana lakini salamu sio dili sana lakini kuchoshana tu. Shikamoo. Aisha, mimi sio mtu mzima kihivyo bwana, hadi unisalimie shikamoo. Wewe na mimi tutalingana? Hapana, tulingani. Mimi na wewe mkubwa nani? Mimi ndo mkubwa. Sasa kinachokufanya usitake salamu yangu ni kitu gani? Aisha, hebu tuachane na maswali mengi kama hayo. Nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta leo, maana kuna sehemu nyumbani kule nahitaji twende angalau ukutane na ndugu zangu, lakini pia nahitaji kukutambulisha kwa ndugu zangu. We kaka, mbona unanichelewesha asubuhi yote? Mimi huyo Aisha nataka twende kwenu ukanitambulishe kwa ndugu zako. By the way, nizungumze tu kizungu ingawa shule yenyewe sikusoma tena. Unataka twende? By the way, ngoja nizungumze kizungu hata kama shule yenyewe sikusoma tena. Unataka twende kwenu mimi niko kama nani labda? Aisha, tambua kwamba nakupenda na ndio maana siku zote nimejitoa kwa ajili yako. Nimepigana kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu salama tena Lengo langu nataka kufunga ndoa na wewe kabisa, na ndio maana nimekufuata hapa kusudi twende nyumbani ukaone wazazi wangu na ndugu zangu. Aisha akajikuta akiwa anacheka sana. Alicheka kweli kweli mpaka Hansi akawa anajishangaa. Aisha alicheka hadi Hansi akajikuta akiwa anajidharau mwenyewe. Hansi, nikwambie kitu babangu mzuri, handsome boy wangu. Kweli umepambana kuhakikisha kama unatoka kituoni sio chini ya mara mbili, lakini hukuwahi kuniambia baada ya msaada huo kinachofuatia ni ndoa kati yangu mimi na wewe. Kama ungeniambia hivyo mapema wala nisingeruhusu unisaidie, kwa sababu sijawahi kuvutiwa na mwanaume wa aina yako. Nawachukia sana wanaume kama wewe, tena sikupendi hata robo. Ukiendelea kunifuatilia nitakuja kukuitia mwizi siku moja, alafu huku mtaani uswahilini kwetu huku hakunaga mtu ambaye anajua kwamba ni polisi. Utakuja kufa bila kupenda ndugu yangu. Fanya kama vile hujawahi kukutana na mtu ambaye anaitwa Aisha, sawa? Changanya miguu yako, rudi kwenye gari yako kisha pita hivi. Aisha anaga shida na mabwana wewe, wala kuolewa na wanaume wa aina yako. Hansi alibakia kama amesimama haelewi hata cha kufanya, huku wakati wa Aisha akiendelea safari yake. Wakati wa Hansi ananukia ile mbaya. Gari kali tena ya hela nyingi, maana ni mtoto wa kutoka familia ya kiongozi mkubwa bungeni. Yeye mwenyewe anafanya kazi zake. Hakuamini kama kuna mwanamke anaweza kukataa kuolewa kulingana na uwezo ambao yeye yuko nayo, yeye na familia yake. Lakini Aisha aligoma tena akamwambia hampendi hata kidogo, wala hataki kuona kwamba anamfuata tena. Sijui Aisha anamtaka mwanaume wa aina gani jamani. Wakati akiwa anaendelea kutembea, hata kabla hajafika mbali, Aisha akakutana na Menina, kiongozi wa timu ya Togo Pidudu. Menina baada ya kumuona Aisha ilibidi kuvua viatu kisha kushikilia mkononi na kuanza kukimbia, maana alijua wazi akisimama kinachofuatia upande wake ni kipigo cha hela yote kutoka kwa Aisha. Tukio lote hilo Hansi bado alikuwa analitazama huku akiwa haelewi sababu ya Menina kumkimbia Aisha. Aisha naye alikuwa anataka kumkimbiza Menina, lakini ghafla ajitokeza Salome kisha kumzuia Aisha. Aisha, nataka kuanzisha balaa lako tena asubuhi yote. Mtu ameshakukimbia bado nataka kuanza kumkimbiza kitu gani na wewe sasa? Salome, hebu niache nimfuate huyo mbwa mwenye miguu mikavu huyo, utazani miti ya genge. Aisha, siwezi bwana kukuachia, kama unataka nipige mimi kwanza kisha ndo nitakuacha umfuate wewe Menina. Mambo gani kila siku tu kesi hazikuishi bwana. Hebu badilika kidogo hata bwana. Umeshakuwa sasa hivi, mpunguza utukutu eti. Hansa alishangazwa kuona Salome amefanikiwa kumtuliza Aisha, maana Aisha ilibidi kutulia baada ya Salome kumzuia. Yawezekana nikimtumia huyu binti mwingine huyu naweza kufanikisha huu mpango wa kumpata Aisha. Huyu binti namuelewa sana, lazima nitafanya vile niwezavyo hadi niwe naye. Hansi alizungumza peke yake wakati huo alikuwa hajui kama Salome mwenyewe ni polisi vile vile, lakini anafanya kazi chini ya afisa ya Shen. Aisha alichukia baada ya Salome kumzuia. Mwisho wa siku Menina akapotelea chochoroni. Lakini alikuwa hana cha kumfanya Salome, maana alikuwa anamsikiliza kidogo kuliko mtu mwingine yote katika maisha yake. Lakini pia alikuwa anamheshimu sana Salome, maana mara kibao Salome huwaga anamsaidia katika mambo yake mbalimbali kimaisha. Lakini pia kuna wakati mwingine huwaga wanagombana, maana Salome naye mkorofi kweli kweli, hatari, sema tu anajizuia kutokana na kazi yake. Na ndio maana Aisha na Salome wanaendana kwa sababu wote ngumi mkononi, ila Aisha yeye kazidi, angalau Salome anaweza kuzungumza na mtu kabla ya kupigana. Aisha baada ya kuondoka kisha kumwacha Salome, Salome naye akawa anaondoka kuelekea kuendelea na ratiba zake zingine ambazo alikuwa anaendelea nazo kumsaka mhalifu anayesababisha mauaji kila wakati, tena kwa wanawake tu. Mrembo, samahani kidogo, naomba tuzungumze kitu hapa. Salome aligeuka baada ya kuitwa na Hans. Alishangazwa kuona bonge la handsome amesimama katika gari kali sana kweli kweli. Salome hakutaka kumfuata maana yeye mwenyewe kisirani vile vile. Wewe ndio unifuate na Salome nikufuate wewe. Salome huyo bana. Pacha ya Aisha. Hans alitabasamu baada ya Salome kumwambia kwamba yeye ndiye amfuate, maana haya kwa mambo ya kusikitisha bali alikuwa ni mambo ya kufurahisha Hans. Hans akafurahi. Aliamua kumfuata kweli, maana alikuwa anahitaji ukaribu na Salome kwa lengo la kumpata Aisha. Baada ya kuona Aisha amekuwa mgumu kuingilika kirahisi, akaona atumie njia nyingine ya pili. Hans jina langu, mtoto wa spika wa bunge. Wewe ni nani mwenzangu? Salome alicheka kwanza kidogo kutokana na utambulisho wa Hans, kisha akamjibu, hongera kuwa mtoto wa spika wa bunge, mimi naitwa Salome. Namba yangu ya simu hiyo hapo, tunaweza kuwasiliana kama utojali. Nashukuru, wala sina shida namba zako kakaangu, labda kama kuna kitu kingine mbali na hicho. Salome alikuwa amegoma kupokea kadi ya mawasiliano kutoka kwa Hansi. Tabia za Aisha na Salome zilikuwa zinaendana, isipokuwa wawili yao walipishana kidogo sana baadhi ya mambo yao. Hansi alibakia na kadi yake mkononi kwa kimtazama Salome anaishia zake, wala hata hakutaka kuendelea kumsikiliza, maana tayari mawazo ya Salome alihisi yule Hansi ameshamtamani, kwa hiyo anataka kutumia uongo kumtongoza yeye bila hata kutambua ukweli wa mambo kwamba Hansi alikuwa anataka ukaribu naye, lengo ni kumpata Aisha. Lakini pia Salome hakujua kwamba Hansi kweli ni mtoto wa spika wa bunge, tena ni afisa mkubwa wa polisi. Mbona wanawake huku Uswahilini wanadharau sana kiasi hiki? Zamani nilikuwa nasikia kwamba wanawake wakiona mwanaume mwenye gari wanashoboka sana hawa. Sasa mbona Uswahilini, mbona huku mambo yako tofauti sana?
Hansi aliamini kwamba wanawake wengi Tandika wanadharau sana, tena watu wanajisikia kutokana na vile ambavyo alivyokuwa amekutana vichwa vya watoto wawili Salome na Aisha. Ilibidi sasa kuingia zake ndani ya gari kisha kuwasha gari yake na kuondoka zake huku akiwaza kuhusiana na Aisha. Hansi alijikuta akiwa anachanganyikiwa na Aisha, hataki kusikia wala hataki kuelewa. Hatimaye alifanikiwa kufika nyumbani kwao siku hiyo. Kulikuwa kuna bonge moja la sherehe nyumbani kwao kwa ajili ya kumpongeza dadake Hansi ambaye alikuwa amemaliza masomo yake ya sheria kutoka huko Afrika Kusini, hivyo akawa amerudi nchini. Lakini katika sherehe hiyo alikuwepo mtoto wa waziri wa mambo ya ndani ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na dadake Hansi, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwa wamefika hapo nyumbani kwa spika wa bunge kwa ajili ya sherehe hiyo, mmoja akiwemo waziri wa mambo ya ndani na mke wake, ambapo alikuwa amefika hapo kama family friend na familia ya spika wa bunge. Hansi bila hata kujua kwamba kuna mpango wa yeye kukutanishwa na mtoto wa waziri wa mambo ya ndani ambaye ni rafiki wa karibu sana wa dada yake Hansi. Jina lake yeye alifahamika kwa jina la Nancy. Muda ulienda, hatimaye sherehe ikaimalizika. Hansi akawa anataka kutoka kwenda zake mtaani kwa Aisha kuona namna ya kuweza kukutana tena na Aisha, maana mshikaji alijikuta akiwa kapenda vibaya, yani muda wote anatamani kumuona Aisha tu. Yashini mwenyewe sasa alikuwa haoni ndani mbele ya Hansi, maana Hansi alipenda kweli, sio utani. Hansi unaitwa ndani mara moja, hapo kuna kikao. Hansi alipewa taarifa hizo na dada yake ambaye alimfuata wakati huo. Hansi tayari alikuwa anataka kuondoka. Kikao cha nini tena? Wewe njoo tusikilize bwana, maana wewe ndiye mhusika mkuu huko. Hansi bila kujua chochote kila kaingia zake ndani maeneo ya juu ambapo hufanyika vikao mbalimbali vya familia. Karibu sana Hansi. Hansi alikaribishwa na mmoja kati ya rafiki wakubwa baba yake. Alitembeza macho yake hata kabla hajakaa kitako, lengo ni kuona wahusika waliopo katika kikao hicho ambacho aliambiwa kwamba kikao kinamhusu yeye. Nancy alionekana mmoja kati ya wahusika katika kikao hicho. Spika wa bunge ambaye ni babake na Hansi na mamake Hansi, wazazi wa Nancy wote wawili, ambapo babake ni waziri wa mambo ya ndani, mamake Nancy ni waziri wa wizara ya afya. Nancy mwenyewe alikuwa anafanya kazi ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Msemaji mkuu katika kikao hicho alikuwa ni rafiki mkubwa wa babake Hansi, lakini pia alikuwa ni rafiki mkubwa tena kipenzi cha Hansi mwenyewe. Wazazi wa Hansi waliamini kwamba mbele ya msemaji huyo Hansi hawezi kuchomoka kitu. Hansi, unaweza nini kuhusu swala la kuoa? Kuna wizara unatakiwa kupewa, lakini sasa hivi huwezi kupewa wizara ili hali huna mke. Lazima uwe na mke utoe katika uhuni kisha mambo yaende sawa. Mtazamo wako vipi katika hilo? Msemaji alizungumza kama hivyo kisha kumpatia fursa Hansi aweze kuzungumza. Nashukuru sana kwa swali lako mzee wangu. Swala la kuoa kwa sasa hivi lipo katika akili yangu muda wote, kuanzia sasa hivi niko tayari kuoa, maana hata mimi mwenyewe natamani kutengeneza familia yangu. Vipi mwanamke ambaye unataka kumuoa umeshampata tayari? Swali gumu sana lilikuwa liko upande wa Hansi, maana kichwani alikuwa anawaza kuhusu Aisha, lakini Aisha mwenyewe sasa anakumbuka tena ameshakutana naye mara tatu, lakini haonyeshi dalili yoyote ya kumtaka. Hansi akajikuta hajui cha kujibu kwa wakati huo. Vipi, mbona hutoi majibu? Usijali bwana, natambua kwamba huna mwanamke ambaye umeshamchagua. Mimi kama rafiki yako, lakini pia nikiwa kama rafiki wa baba yako, nilishakutafutia kifaa kimoja matata sana kutoka Tanga. Mwanamke mwenye elimu yake, mwanamke mwenye heshima yake, mwanamke mwenye kazi yake, mwanamke mwenye rangi yake original wala hafeki. Mwanamke mwenye umbo lake na familia yake inajielewa. Uko tayari kutambua huyo mwanamke ambaye nimekuchagulia kwa ajili ya kutengeneza naye familia? Hapana, kwa sababu yuko mwanamke ambaye nampenda mimi. Huyo ndiye ambaye nitamuoa, wala sio mwanamke mwingine yote yule. I say. Nancy alimtizama sana Hansi, lakini pia wazazi wote pande zote mbili akamtizama Hansi, maana hawakutegemea kusikia jibu la Hansi kama ambalo alikuwa ametoa muda huo. Nini kitatokea hapo ndani ya kikao? Huyo mwanamke mwenyewe aliyemchagua sasa huyo bwana Hansi. Haya, ngoja tuone itakuwaje. I say. Ni hivi bwana. Mama Hansi alijikuta akiwa hawezi kujishika muda huo huo, akahoji kwa sauti ya kupaniki sana. Huyo binti ambaye unataka kumuoa wewe anafanya kazi gani? Kuhusu familia yake unafahamu wazazi wake vizuri? Mama yule yule ambaye nimewahi kukuambia. Kazi yake ni msusi ambaye amefungua saluni yake. Kuhusu familia yake mimi hata sijui, lakini ninachokifahamu mimi nampenda, tena yeye ndiye mwanamke wa maisha yangu mimi. Hansi nyamaza. Spika wa bunge ambaye ni babake Hansi ilibidi kuingilia kati, lakini vile vile alitumia sauti ya ukali sana kumtaka Hansi anyamaze. Nisamee sana mzee, lakini huo ndio ukweli. Mwanaume aliondoka bila kuaga huku akiacha watu katika kikao chao. Waliamini yule msemaji ataweza kumshawishi Hansi kirahisi sana, lakini mwisho wa picha Hansi anagoma kubadilisha msimamo wake kisha anaondoka zake. Haikuwa rahisi upande wake, lakini aliamua kusimamia msimamo wake kama mtoto wa kiume. Hakuwa tayari hata kidogo kuchaguliwa mwanamke kwa ajili ya kuoa, ili hali tayari yupo mrembo ambaye ameingia ndani ya moyo wake. Mrembo mwenyewe sio mwingine zaidi ya Aisha Kivuruge mwenyewe wa mambo.
Sipati picha kama Hansi anachomolewa mazima na Aisha itakuwaje upande wake ili hali amegoma kukubaliana na swala la kumuoa Nancy kisa Aisha wake yeye. Hansi safari yake ya kutoka nyumbani ilikuwa ni kwenda kukutana na Aisha maeneo ya saluni kwake. Licha ya kuchomolewa mara kibao na Aisha, lakini bado haikuwa sababu ya kumzuia kufuatilia Aisha. Lakini hatua ya mwisho Aisha alimuonya tena, alimkanya kuhusiana na swala la kumfuatilia tena, lakini Hansi hakomi, bado anataka kumfuata Aisha. Aisha wakati huo alikuwa zake ndani ya saluni yake anaendelea kufanya kazi bila shida. Wateja walikuwa wengi sana siku hiyo kiasi kwamba wengine wakawa wanaondoka wakiacha oda. Licha ya Mama Siti kwenda kuloga saluni ya Aisha, lakini bado haikuwa sababu ya kumzuia Aisha kufanya kazi zake. Uchawi wa Mama Siti kama vile ulikuwa umegonga mwamba mbele ya Aisha Kivuruge. Wakati mambo yakawa yanaendelea kama kawaida saluni kwa Aisha, mwendo wa kazi kazi, nyumbani kwa Mama Yashini alipokea taarifa kutoka ofisini kwamba hasimu wake mkubwa ambaye ameshawahi kumchukulia hadi mwanaume wake hatimaye ameteuliwa na rais kwenda kusimamia ofisi ambayo Mama Yashini alikuwa anafanyia kazi kama katibu. Hasimu wake huyo yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kusimamia majukumu ya mkuu wa mkoa aliyekuwa amehamishwa baada ya figisu za Mama Yashini. Mama Yashini alichukizwa na swala hilo, maana aliamini kwamba yeye anaendelea kuwa chini tena chini ya hasimu wake ambaye anamchukia vibaya mno. Lengo lake kufanya visa ili kusudi mkuu wa mkoa aliyekuwepo kuondolewa kisha yeye kupata nafasi hiyo, lakini bahati mbaya mambo yamegeuka kwenda ndivyo sivyo. Mbona hujafika kazini leo? Mama Yashini aliulizwa na mkuu wa mkoa mpya ambaye alikuwa amempigia simu baada ya kumkosa kazini siku hiyo ya kwanza. Mama Yashini alijibu kwamba anaumwa na ndio maana hajafika kazini, lakini yoyote ilikuwa ni roho mbaya na chuki iliyokuwa ndani ya moyo wake, akaona bora kutofika kazini kuanza siku hiyo. Wakati mwingine roho mbaya ikizidi sana, mtu anafikia hatua hadi anakuwa ni shetani kabisa, au wakati mwingine anaumwa kama Mama Yashini sababu ya roho mbaya tu. Michael kafunga mlango na mgeni kanagonga. Mama Yashini alisikia mlango wakati alipokuwa anagongwa, hivyo akawa amemwagiza Michael kwenda kufungua mlango. Wakati huo yeye yuko sebuleni anatazama television huku akiwa anachezea simu yake kupitia mtandaoni kuona mambo yanavyoendelea. Karibu sana Hamisi. Mgeni mwenyewe alikuwa ni rafiki yake Michael. Aliketi sebuleni kisha kumsalimia mama yake Michael, maana ilikuwa ndio mara ya kwanza kukutana mama yake Michael. Siku zote Hamisi waga anaenda nyumbani kwao Michael, lakini mama yake Michael anakuwa ameshatoka kwenda kazini. Michael wakati huo anapitiliza hadi chumbani kwake kwa ajili ya kuoga kwanza, maana ndio alikuwa ametoka zake mazoezini. Jina lako nani? Hamisi. Jina zuri sana. Unafanya kazi au bado kama Michael? Bado sijapata kazi mamangu, lakini natamani sana kupata kazi. Mama huyo alitoa business card yake kisha kumpatia Hamisi. Kuna kazi imetangaza, nataka nikuweke. Kazi itakufaa sana maana muonekano wako unarahisisha sana. Hakikisha kwamba tunawasiliana leo pindi utakapokuwa umeondoka hapa ili kusudi kesho tuweze kukutana kwa ajili ya kazi hiyo. Mama Yashini alimwambia habari hizo Hamisi. Hamisi upande wake alifurahi sana huku akijiona ni mwenye bahati sana katika maisha yake, kwa sababu alikuwa anatamani kutafuta kazi ya kufanya kwa ajili ya kuondoka nyumbani kwao, maana alishachoka maisha ya kuishi na wazazi wake, hasa ukizingatia alikuwa hana maelewano mazuri tena kati yake na mzee wake ambaye ni mzee Hamisi. Mama Yashini aliamua kuondoka kutoka sebleni hadi chumbani kwake huku akimwacha Hamisi na Michael maeneo ya sebleni. Kijana mtanashati sana huyo. Sijai kabisa kukutana na kaka handsome hivi jamani. Mtoto mbichi hadi raha. Hamisi inabidi kubadilisha jina lako kuwa rafiki wa Michael. Sasa uwe ni baba yake na Michael, maana nimeshachoka kuishi maisha ya upweke kama mchawi vile. Mama Yashini alikuwa anazungumza peke yake wakati huo yuko chumbani. Kumbe tayari alishavutiwa na Hamisi baada ya kumuona, na ndio maana alikuwa ni mwepesi sana kumpatia namba zake za simu. Wakati akiwa zake chumbani, Skola ambaye ni mke wa Yashini aligundua maeneo ya bustanini kuna tatizo, maana maua na mimea mingine yote ikiwemo miti inaonekana kunyauka ili hali mvua zilikuwa zikinyesha. Hali hiyo ikapelekea Skola kuamua kuingia chumbani kwa mamake mkwe kisha kumueleza habari hizo. Mama, huwezi kuamini bustani nzima inaonyesha kunyauka kabisa. Sijui tatizo ni nini. Bustani inanyauka tena? Kivipi bustani kunyauka ili hali mvua zinanyesha? Hata mimi sielewi chanzo cha bustani kunyauka ni kitu gani, itakuwa nini? Hem, tukatizame, mbona inashangaza hiyo taarifa. Mama Yashini na Skola ambaye ni mke wake Yashini waliongozana kwenda kutizama hiyo bustani ambayo ilikuwa inanyauka, lakini kabla hawajafika mbali Skola alihisi kichefuchefu ghafla, ikambidi kukimbia kwenda kutapika, maana kichefuchefu hicho kilimpata ghafla akiwa na mamake mkwe ambaye ni mama wa Yashini na Michael. Lakini pia kuna binti mwingine alikuwa anasoma huko Washington ambaye alikuwa ni wa mwisho baada ya Michael. Yaani, aha. Umehisi nini msikilizaji? Mbona kutachimbika hapa? Lakini sawa, acha tuendelee. Mama Yashini alimtizama Skola kisha akatikisa kichwa chake ishara ya kusikitika. Tayari ameshanasa mimba, lakini sasa haijulikani itakuwa ni mimba ya nani kati ya Yashini mume wake au Michael ambaye ni shemeji yake. Ukisikia kitanda kizai alamu ndo hapo. Tatizo mtoto akizaliwa Asije kusababisha vurugu, maana sijui kama Yashini atavumilia kama akigundua kwamba mke wake ameshika mimba ya Michael mdogo wake. Yalikuwa ni mawazo ya mama Yashini baada ya kuhisi kwamba mkwe wake tayari kanasa mimba. Skola alijisafisha baada ya kumaliza kufanya yake. Mungu wangu, nimeshika mimba alafu hapo hapo Yashini anaonekanika kuanza kujirudi kwangu. Kwa sababu siku hizi nimefanya mapenzi na Michael nikiwa nipo katika siku zangu za kushika mimba. Hii itakuwa ni mimba ya Michael wala sio mimba ya mume wangu. Yaani hapa lazima nifanye kitu kuhakikisha kwamba ndugu hawa hawagombani. Skola alizungumza peke yake kisha kuelekea chumbani kupumzika, maana alikuwa anajihisi kizunguzungu muda huo huo baada ya kutoka bafuni. Habari ya kwenda bustanini kumuonyesha mama yake mkwe bustani ilivyokuwa inanyauka ikawa imeishia hapo. Vipi, mbona umenyong'onyea ghafla na umo? Hapana, nimechoka tu mume wangu. Nahitaji kupumzika. Sawa, mimi natoka kwenda kazini lakini nitachelewa kurudi kwa sababu kuna kikao cha viongozi wote ndani ya kitengo cha polisi. Nimekuelewa, haina tatizo. Mimi utanikuta tu maana leo sitoki kwenda popote pale. Yashini akaondoka zake kwenda kazini. Wakati huo akawa amemwacha mke wake ndani amelala bila kujua kwamba mke wake tayari ameshanasa mimba, tena bahati mbaya mimba ya Michael ambaye anatakiwa kumuoa binti wa waziri mkuu. Michael mwenyewe kasharuka kamba. Basi bwana Mashini alifika maeneo ya bustani kwake kweli akashangazwa na hali ya bustani yake, maana maua yote yalionekana hayana afya nzuri. Dalili ilionyesha wazi kabisa mimea yote ndani ya bustani ile ilikuwa inaelekea kunyauka. Hili mbona ni balaa? Mvua inanyesha, mimea inanyauka. Tena mimea ya bustani yangu pekee. Mama Yashini alichukua simu yake kisha kumuita mtaalamu wa mimea, lengo likiwa ni kuchunguza matatizo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa bustani yake kunyauka. Mtaalamu akamwahidi kufika nyumbani kwake mida ya jioni baada ya kutoka kazini. Wakati huo Aisha siku hiyo alikuwa anafikiria kusababisha tukio jingine kubwa zaidi hapo nyumbani kwa mama Yashini, maana bado alikuwa anaendelea kusababisha majanga mazito kwa mama Yashini, lengo likiwa ni kuendelea kulipiza kisasi chake baada ya mama Yashini kumteka kisha kumpiga kisa hataki kumuona karibu na Yashini. Aisha alijitahidi sana kufanya kazi zake kwa haraka siku hiyo, lengo lake ni kuhakikisha kwamba usiku anaenda kukamilisha tukio jingine ambalo lingekuwa ni pigo kubwa zaidi upande wa mama Yashini. Mzee Hamisi yeye wakati huo baada ya kusafiri hadi Tanga, mtaalamu ambaye alikutana naye huko Tanga alianza kumshughulikia, lakini tatizo la Mzee Hamisi likaonekana kuwa ni tatizo kubwa sana kutokana na kwamba mtu ambaye alimchezea huo mchezo alikuwa ni mtu ambaye anamfahamu vizuri sana Mzee Hamisi. Mzee, ile tatizo lako ni kubwa sana. Huyu kwanza aliyekuchezea huo mchezo haonekani kabisa. Kila ninapojitahidi kumtafuta simuoni. Yawezekanika huyu mtu anakufahamu vizuri sana, tena yuko karibu sana na wewe. Kitu ambacho inakusaidia kwa sababu ni kukupatia tu kinga ili kusudi usipate madhara zaidi, maana lengo lake anataka kugeuza uwe wa kike kabisa. Leo umeota matiti, kesho utajikuta umeota matako, tena yale makubwa kabisa yanayopendwa na wanaume. Kitakachofuatia hapo sasa, utaanza kutongozwa kama wanawake. Naona ndilo lengo lake hilo. Mimi ni mtaalamu sana wa hizi mambo, lakini kwa hili swala lako hili limenishinda, niseme uongo. Maana kama nitaendelea kulazimisha naweza kujikuta nikiwa napoteza maisha yangu nikiwa najiona hivi hivi. Mzee Hamisi akajikuta akiwa analia bila kupigwa. Machozi yalianza kumtoka bila kuyaruhusu. Maana tatizo ambalo alikutana nalo lilikuwa ni tatizo sio zito, sio kinyonge. Fimbo yake ilikuwa imeyeyuka yeyu, lakini papo hapo viungo vimeanza kuota tena, yakiwa ni matiti ya uhakika, sio ya kinyonge. Alipewa dawa za kutumia kama kinga ya kumdhibiti viungo vingine visiweze kuendelea kuota, lakini sio kurudishiwa fimbo yake wala hata manyonyo hayo kuondolewa. Badala yake yalibaki hivyo hivyo. Mzee Hamisi ilibidi kuondoka kinyonge sana, maana alikuwa hana cha kufanya. Wakati huo hajui nani ambaye alikuwa amemtendea huo mchezo mchafu, wala hajui kama fimbo yake itarejeshwa au ndo basi tena ataishi bila fimbo. Cha kushangaza alikuwa hahisi dalili ya kujisaidia haja ndogo, yaani tangia fimbo yake ilivyokuwa imeyeyuka akawa hajihisi tena dalili ya kujisaidia haja ndogo. Gari alikuwa anaendesha na tamani hadi kulia machozi, maana alikuwa anawaza mambo mengi sana huku akijiuliza maswali mengi sana bila majibu. Mama Hamisi ndiye atakuwa akanichezea hivi, wala sio kweli kabisa kwamba Hamisi anaweza kupata akili ya kunifanyia unyama kama huu. Hapa inabidi nipige magoti mbele ya Mama Hamisi nimuombe anisaidie, maana amejua kunikomesha kwa kweli. Haisikitishi na nifanye tu nicheke peke yangu, maana kinachonikuta hiki sikutegemea kabisa. Mzee Hamisi akajikuta akiwa anawaza peke yake ndani ya gari, mwisho anaishia kucheka mwenyewe wakati wa safari ya kutoka Tanga hadi Dar es Salaam ikiwa inaendelea. Hamisi alikuwa amemaliza kuzungumza na Michael kuhusiana na mahusiano yake na Paulina kuvunjika. Michael alikuwa hana cha kumwambia zaidi ya kumtaka tu atafute mwanamke mwingine. Baada ya kumaliza mazungumzo hayo, Hamisi ilibidi kuondoka kwa ajili ya kurudi nyumbani kwao, huku akimwacha Michael sebleni akimsubiri mchumba wake ambaye ni Lecho. Lecho alikuwa amepewa zawadi na mama yake ambaye ni mke wa waziri mkuu kwa ajili ya kumpelekea Michael. Ingawa Recho hakupenda kufanya hivyo, maana tayari kuna mwanaume ambaye alikuwa anampenda yeye, tena alikuwa anatarajia kuolewa na huyo mwanaume. Lakini alilazimika kukubali kuolewa na Michael kutokana na kwamba Michael alikuwa ni chaguo la wazazi wake Recho, Hivyo Lecho akawa anatakiwa kuolewa na mwanaume ambaye yeye hajampenda. Wakati huo bado moyo wake ulikuwa unaishi kwa mwanaume mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Dennis. Lakini Lecho yeye alipendelea sana kumuita Habi kwa sababu anampenda sana Dennis, tena alitegemea kuolewa na Dennis. Lecho alikuwa ndani ya gari kuelekea nyumbani kwao Michael. Lengo lilikuwa ni kumpelekea Michael zawadi hiyo kutoka kwa mama Lecho. Katika kichwa chake muda wote alikuwa anawaza kuhusu Dennis wake. Wakati huo Dennis aliamua kukubali matokeo kisha kukata mawasiliano na Lecho, maana aliamini kama ataendelea kuwasiliana na Lecho itasababisha kuongeza maumivu upande wake ndani ya moyo wake. Wakati wanaendelea na safari yao kusonga mbele, Aisha naye alikuwa anakatiza maeneo ya barabara hiyo hiyo. Lengo ni kuelekea mtaani kwao Michael kwa ajili ya mission yake kuendelea kulipiza kisasi dhidi ya mama Yashin. Ghafla gari ya Lecho iliyokuwa inaendeshwa na dereva wa Lecho ikajikuta ikiwa inagonga bodaboda ambayo ilikuwa imembeba Aisha. Aisha akajikuta akiwa anaenda chini mzima mzima, bonge moja la ajali. Hapo hapo bodaboda akapoteza maisha huku hali ya Aisha ikiwa ni tete. Mungu wangu, tukimbie. Hapana, hatuwezi kumwacha yule binti, bado na hema. Mchukue haraka sana tumpeleke hospitalini maana bado ni mzima yule. Bodaboda ameshapoteza maisha lakini binti bado anaishi. Unajua tumaliza Lecho, lazima tukimbie. Yule ni binti kama mimi. Siwezi kabisa kumwacha maana kama tukimwacha yule atakufa. Simamisha gari kwanza, acha nipige simu polisi. Lecho alikuwa hayupo tayari kumwacha binti ambaye ni Aisha ili hali aliamini bado anapumua. Haraka alipiga simu polisi, lengo kuomba msaada wa ulinzi. Bahati nzuri polisi walikuwa hawapo mbali na eneo hilo, walifika haraka sana kisha Aisha akawa amechukuliwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Tena Lecho aliamua kuambatana na polisi, lengo ni kumpeleka hospitali ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuokoa maisha ya Aisha. Wakati huo simu ya Aisha alikuwepo nayo Lecho. Muda wake wako ndani ya gari kuelekea hospitalini, simu ya Aisha ikawa inaita. Lecho aliamua kutizama mtu ambaye alikuwa anapiga, lengo ni kumjulisha kilichomkuta Aisha. Baada ya kutizama katika skrini ya simu alishtuka baada ya kuona namba za Dennis, mwanaume ambaye anampenda sana, lakini wazazi wamechangia kumtenganisha naye. Mungu wangu, mbona Dennis hizi namba zake na au nimeona vibaya? Lecho kwa mshtuko mkubwa sana anashindwa kupokea simu kwa muda huo. Badala yake anachukua simu yake kisha kulinganisha namba zile na za Dennis aliyekuwa katika simu ya Aisha na habi wake ambaye ni Dennis aliyekuwa yupo kwenye simu yake. Kuna nini tena hapa? Ila sawa, ngoja tuangalie. Simu ya Aisha hadi ilikata bila kupokelewa, maana Lecho alikuwa kama vile ni mtu fulani ambaye alikuwa ameshikwa na bumbuazi. Huyu atakuwa ni nani hadi awe na namba za Dennis? Daktari, hakikisha kwamba unafanya juhudi zako zote hadi huyu mtu apone tafadhali. Muhimu sana mtu huyu kupona. Hebu naomba hakikisha kwamba huyu mtu anapona daktari, naomba sana. Nitajitahidi kufanya hivyo na imani kwamba atapona, maana kichwa chake kiko sawa wala hata hakijapata tatizo lolote lile. Vile vile viungo vyake viko sawa, kwa hiyo na imani kwamba atapona na hakuna shaka yote katika hilo. Daktari akamtoa wasiwasi Lecho kwa sababu Lecho alikuwa anahitaji kuona Aisha amepona. Lengo lake ni kufahamu kuna uhusiano gani kati yake na Dennis. Dennis akajikuta akiwa anarudi tena kupiga simu baada ya kutopokelewa mara ya kwanza. Lecho alipokea simu hiyo kisha kuanza kuzungumza na Dennis ambaye wakati huo alikuwa hataki tena mawasiliano naye baada ya kugundua kwamba Lecho anatakiwa kuolewa na mwanaume mwingine ambaye ni Michael. Habari yako Dennis, mwenye simu yuko hospitalini amepata ajali mbaya sana. Wewe ni nani ambaye umepokea simu hii? Mimi naitwa Lecho, nadhani unanifahamu. Lecho, umekutana vipi na mdogo wangu? Yuko hospitali gani nije muda huu? Lecho, umekutana vipi na mdogo wangu? Yuko hospitali gani nije muda huu? Dennis, naomba nijibu swali hilo pindi nitakapokuwa umeshakuja huko, maana kwa sasa hivi niko hospitalini. Na kutumia location muda huu, maana hospitali maeneo iliyopo sio rahisi kwa yeye kuweza kufika, lakini umetoka lini Washington? Hayo achana nayo kwanza Lecho. Nitumie hiyo location kwanza nije kumuona mdogo wangu, mambo mengine nimerudi lini kutoka Washington tutazungumza tu. Rachel alikata simu kisha kumtumia location Dennis, wakati huo akiwa ameshatambua kwamba Aisha ambaye amepata ajali ni mdogo wake Dennis, mwanaume ambaye yuko ndani ya moyo wake. Rachel alimaliza kumtumia Dennis location akawa anafikiria kumtafuta Michael, lengo kumueleza kilichotokea, maana tayari muda ulikuwa umeshaenda, hivyo Rachel alikuwa hawezi tena kwenda nyumbani kwao Michael. Lakini kabla hajampigia simu Michael, mama Yashin alipiga simu, maana taarifa za Rachel kufika nyumbani kwake siku hiyo alikuwepo nayo kutokana na kwamba tayari mama Michael na mama Rachel walikuwa wameshawasiliana. Lengo la Rachel kutumwa kupeleka mzigo kwa Michael ilikuwa ni kuwakutanisha tena za wazidi kuzoeana, mambo ya ndoa ya kulazimishana, yani utake usitake lazima kuoa au kuolewa. Upande wa Michael alikuwa tatizo kwa sababu alivutiwa na Rachel baada ya kumuona, maana Rachel ni mrembo kweli kweli, sio haba. Rachel aligailisha kumtafuta Michael kwanza, badala yake akapokea simu mama Yashin kisha kuanza kuzungumza naye. Umekwama wapi, mbona ufiki binti yangu? Mama, kiukweli siwezi kufika huko, nimesababisha ajali hivyo niko hospitali muda huu hapa. Namshughulikia majeruhi mmoja hivi, maana mwingine ambaye ni dereva ameshapoteza maisha. Mungu wangu, pole sana binti yangu.
Asante sana mama. Nilikuwa naomba kama Michael yuko karibu mwambie kwamba namtumia location hospitali niliyopo kusudi afike kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi kutoka mama. Hilo halina tatizo, wewe mtumie hiyo location kisha tunakuja wote, maana nahitaji kukuona mkwe wangu, angalau hata nikupe pole nikiwa nakuona kama uko salama. Rachel hakujibu kitu, badala yake akawa amenyamaza, kisha akawa amekata simu yenyewe, maana ndani ya moyo wake bado alikuwa hajakubaliana na swala la kuolewa na Michael. Hivyo hata kuitwa mkwe na mama yake Michael alikuwa hajakubali hata kidogo. Mama Yashini akamwambia Michael afanye maandalizi waondoke kwenda kumwona Rachel. Sipati picha pale ambapo atakuta mgonjwa mwenyewe ambaye amepata ajali ni Aisha, binti ambaye anachukiwa sana na mama Yashini. Wakati huo mtu wa bustanini anaendelea kufanya uchunguzi kabla mama Yashini hajaondoka na Michael akawa ameshabaini tatizo ambalo limesababisha bustani kunyauka. Mama, pole sana kwa hiki ambacho nakwambia, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Bustani haiwezi kumea tena, lazima tu itanyauka yote, maana inaonekana kuna chumvi ya kutosha katika ile eneo. Habari ya mchunguzi wa bustani ilizua mapya. Chumvi tena kivipi, ili hali siku zote eneo hilo mimea ilikuwa inastawi sana? Hiyo chumvi imetokea wapi? Mama, hilo swali kwangu mimi lilikuwa ni gumu sana kujibu, maana mimi sio mtu hapa. Lakini kilichopo hapa ni kwamba eneo hili kuna chumvi nyingi sana, na ndio maana bustani imekufa kama ambavyo unaona hapa. Nimekuelewa. Nifanyaje sasa? Hakuna namna, badala yake ni hamisha bustani, maana eneo hili halifai tena. Mama Yashini alichoka sana kwa sababu bustani kutengeneza ni gharama kubwa sana, hadi mmea kustawi, lakini pia inatumia muda. Kiukweli alikuwa hana cha kusema wala hakujua kama ni kazi ya Aisha hiyo moja ya kisasi chake. Naenda mahali kwa sasa hivi, lakini kesho kutwa kwa sababu itakuwa ni weekend, nitakupigia simu ufike hapa kwa ajili ya kunitazamia eneo jingine zuri kwa ajili ya bustani. Maisha bila bustani hapa kwangu mimi siwezi kabisa. Mchungaji akapewa pesa yake na kuondoka zake, huku mama Yashini na Michael vile vile wakawa wameondoka kwenda hospitali kumwangalia Lecho. Shida yao ilikuwa ni Lecho wala sio mgonjwa kama ambavyo alikuwa anamwambia Lecho. Wakiwa njiani kwa lengo la kwenda kumuona mgonjwa, Dennis naye alikuwa njiani kwenda kumuona mdogo wake, ambapo pia aliwasiliana na wazazi kisha kuwapatia habari hiyo kuhusu Aisha. Mama na babake Aisha waliamua kuinuka vile vile kwa ajili ya kwenda kumuona Aisha bila kujali kwamba Aisha hataki kuwaona. Aisha wakati huo hali yake ilikuwa ni mbaya sana, maana alikuwa hajiwezi hata kidogo. Hajitambui wala hawezi kuzungumza, lakini Lecho alipewa matumaini makubwa sana na daktari kwamba atapona kutokana na kwamba ajali haikumuathiri sana. Umeona bana, Lecho alikuwa amesimama nje kidogo ya hospitali anazungumza na rafiki yake ambaye alikuwa yuko Washington. Wakati akiwa anaendelea kuzungumza na simu, ghafla anamuona Dennis, mwanaume ambaye anampenda kuliko kitu chochote kile, lakini hata Dennis alimuona mwanamke ambaye anampenda kuliko yeyote yule duniani, lakini mwanamke huyo huyo ambaye ni Lecho anatakiwa kuolewa na mwanaume mwingine. Dennis, ni wewe mpenzi wangu. Rachel akashindwa kujikaza, mtoto wa kike akajikuta akiwa anamuita Dennis mpenzi wake kisha kumfuata lengo kumkumbatia. Lakini hata Dennis hakuweza kujizuia hata kidogo. Alijikuta akiwa anakumbatiana na Lecho hapo hapo hospitalini. Lecho hakutosheka kukumbatiwa peke yake, haikutosha, akamvuta vizuri Dennis nje kidogo ya hospitali kisha kumpatia bonge moja la romance linaitwa siwezi kuacha kukupenda. Siku zote penzi la kweli litabaki kuishi kiukweli hata kama watu waingilie vipi. Huwaga ni vigumu sana kuachanisha penzi la kweli kati ya mwanaume na mwanamke ambao wanapendana kiukweli kweli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kati ya Rachel na Dennis. Hatimaye Aisha anakuwa ni chanzo cha wao kuwakutanisha tena. Dennis naye anajikuta akiwa amezama katika huba zito kiasi kwamba amesahau yuko hospitali muda ule. Wakiwa katika moment hiyo hiyo ya mahaba mazito kweli kweli, Mama Yashi na Michael wanafika eneo la hospitalini. Ukisikia utamu utamu kolea ndio kama huo sasa. Aha. Sema sawa. Tukiishia hapo vipi labda? Tuishie hapo hapo. Ilikuwa ni sehemu ya 9 msikilizaji. Usikose kuwa nami bumper to bumper katika sehemu ya 10. Tuendelee kufuatilia simulizi tamu. Kuna tumeona enjoy sana. Mama City hakomi, kaonywa lakini hakomi. Anatakiwa kwenda zake huko Nigeria. Kashaambiwa atoe watoto wawili na mjukuu. Sasa akishindwa na huko Nigeria ataambiwa sijui atoe nini. Sijajua. Lakini tu kutane katika sehemu ya 10 utapata kujua. Ndani ya Mix Up unakuwa unaipata mpaka mwisho. WhatsApp 0677062012. Hauna haja ya kusubiri kwa sababu inapatikana mpaka mwisho sasa hivi. Tukutane basi katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bye bye. Nakaribisha msikilizaji wangu katika sehemu hii hapa ya 10 ya simulizi yetu nzuri itwayo Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Rachel alikuwa anakutana na Dennis. Hospitali alikuwa amelazwa bibi wa kuitwa Aisha, ambapo Dennis ni kakake na Aisha.
Lakini Rachel ni mwanamke anayetakiwa kuolewa na mtaalamu wetu wa kuitwa Michael. Unaambiwa alijikuta akiwa anakumbatiana na Rachel hapo hospitalini. Rachel hakutosheka kukumbatiwa peke yake. Haikutosha, akamvuta Dennis vizuri nje kidogo ya hospitali kisha kumpatia bonge moja la romance. Naitwa siwezi kuacha kukupenda. Siku zote tunaambiwa penzi la kweli linabakia kuishi kiukweli hata kama watu waingilia kati vipi, huwaga ni vigumu sana kuachanisha penzi la kweli kati ya mwanaume na mwanamke ambao wamependana kiukweli. Hatimaye inakuwa chanzo cha kuwakutanisha tena. Dennis naye anajikuta akiwa amezama katika huba nzito sana kiasi cha kwamba amesahau yuko hospitalini muda ule. Wakiwa katika momenti hiyo ya mahaba mazito kweli kweli, Mama Yasin pamoja na Michael wanafika eneo la hospitali. Wakisikia utamu utamu basi ndio kama huo sasa. Ilikuwaje? Baki na mimi. Tupo pamoja katika sehemu ya 10 nipate kujuza nini kinaendelea. Elias Mziwanda ndo mtunzi, Owen Director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. YouTube channel Simulizi Mix, and application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Ile pamoja bumper to bumper kupata kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu. Ilikuwa hivi msikilizaji katika kuendelea. Bahati nzuri sana Mama Yasin moja kwa moja aliongoza kuingia ndani ya hospitali akiwa ameambatana na Michael bila kumwona Lecho alipokuwa amesimama na Dennis. Lecho alivuta pumzi ndefu baada ya kuwaona, aliamini kama wangemwona lazima kungelikuwa na tatizo au balaa jingine hapo hospitalini. Vipi, mbona kama vile umeshtuka sana baada ya kuwaona hao watu? Lakini nani hao? Dennis akamuuliza swali Lecho. Huyu kijana ndiye ambaye anatakiwa kunioa mimi, lakini sijawahi kumpenda hata kidogo. Dennis, tafadhali niambie cha kufanya kusudi niepukane na ndoa hii. Naomba nikamuone mdogo wangu, hayo mambo mengine tutazungumza tu kwa wakati mwingine. Kwa sababu natambua sio mambo ya kusumbua kelele hadi kwamba wewe mwenyewe mhusika upo tena tena upo na mdomo wako kabisa. Kama humtaki kwa nini usikatae tu kuolewa naye? Dennis, inakuwa ni vigumu sana kwa sababu wazazi wangu ndio ambao wanataka iwe hivyo. Maisha sio wazazi wako, tambua maisha kwamba ni yako wewe mwenyewe. Lakini nafanya hivi kwa sababu yako wewe Dennis. Kama sitafanya hivyo, na hofu usalama wako utakuwa uko hatarini, kwa sababu nawafahamu vizuri wazazi wangu. Kama itaonekanika kwamba wewe hapo ndiye ambaye chanzo cha kuzuia swala hili, lazima utakutwa na kitu kibaya. Lecho, kama swala liko hivyo, hilo ni juu yangu. Wewe twende kwanza tukamwone mdogo wangu, kwa maana baada ya hapo tutazungumza, lakini pia nataka nikutane na huyo muuaji wako. Muuaji tena? Unataka kufanya kitu gani Dennis? Dennis hakutaka kumjibu Lecho kwa muda huo. Alikaa kimya kisha kuambatana na Lecho kuingia ndani ya chumba alichokuwemo Aisha kwa ajili ya kumwangalia. Wakati huo Mama Yasin akiwa na Michael walimpigia Lecho simu kumweleza kwamba wako mapokezi tayari. Kwa hiyo Lecho akawachukue wakamwone huyo mtu ambaye amesababisha yeye kushindwa kufika nyumbani kwao Michael kama ilivyokuwa imepangwa, yote hiyo ikiwa ni baada ya kusababisha ajali kwa mtu huyo. Habari yako, tumeshafika hapa mapokezi, wako wapi? Niko nje lakini muda sio mrefu nafika hapo kwa ajili ya kuwachukua. Lecho alikata simu baada ya kuwajibu. Wakati huo alikuwa anapanda zake ngazi kuingia ndani ya hospitali, huku ameongozana naye Dennis, mwanaume ambaye yuko ndani ya moyo wake. Kipenzi chake aliamua hadi kumblock namba zake, lakini bahati nzuri Aisha amekuwa ni chanzo cha kuwakutanisha wawili hao. Dennis na Lecho walikuwa wanaendana mpaka raha yani. Kitendo cha kuwaona tu lazima ungehisi kwamba ni wapenzi au wanandoa kabisa. Dennis alivyokuwa anajua kufanya makusudi, baada ya kufika eneo la mapokezi akawa ameona wahusika ni Michael ambaye alikuwa anatakiwa kumuoa Rachel, ili hali Rachel mwenyewe hata mpende. Vile vile mama Yasin naye alikuwa amesimama eneo hilo hilo kusubiria kuonana na mkwe wake ambaye ni Rachel, mtoto wa waziri mkuu. Dennis alimshika mkono Rachel kiasi kwamba alitaka kuthibitisha kwamba Rachel ni wake yeye, wala hawezi kumwachia tena kwenda kwa mwanaume mwingine, ili hali yeye alianza na Rachel miaka 5 iliyopita nyuma. Rachel alitamani kumzuia Dennis lakini akashindwa kumzuia kwa sababu mwenyewe anampenda sana Dennis. Hivyo alikuwa ameogopa kumkwaza zaidi Dennis kama atajizuia kushikwa mkono na Dennis. Michael alishangazwa na hali hiyo, lakini pia hata mama yake Michael alishangazwa na swala hilo ambalo alikuwa analiona mbele yake. Rachel, nani huyo? Michael alikuwa ni wa kwanza kuhoji, maana tayari alikuwa ameshajikuta anavutiwa sana na Rachel kutokana na urembo wa Rachel, lakini pia aliamini kwamba naomba mtoto wa waziri mkuu, kwa hiyo mambo yatakuwa bomba zaidi upande wake. Swali la Michael lilikuwa ni gumu sana kujibika kwa Rachel kwa muda huo, alibakia kimya. Waambie mimi ni nani Rachel? Alizungumza Dennis akitaka Rachel aseme ukweli mwenyewe. Naomba tuende kwanza ndani tukamwone mgonjwa kisha nitakwambia huyu ni nani Michael. Nitawatambulisha kuhusu huyu Dennis, lakini kwanza tukamwone mgonjwa kisha tutafute sehemu kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na ile swala. Rachel aliwaambia hivyo maana alikuwa ameogopa kusababisha vurugu ndani ya hospitali. Waliongozana hadi ndani ya chumba alichokuwemo Aisha. Wakati huo Aisha bado alikuwa hajazinduka, hivyo alikuwa hajitambui hata kidogo. Mashi na Michael walishtuka sana baada ya kumuona mgonjwa mwenyewe ni Aisha.
ambayo ana chuki naye kubwa sana. Wewe mtoto mbwa mkubwa wewe, hatimaye umetulia hapo kitandani. Sasa huu ndio wakati wa mimi kumaliza maisha yako hapa hospitalini, wala huwezi kutoka tena hapo hospitali ukiwa mzima. Nitahakikisha kwamba kesho huioni kabisa pusi wewe. Mama Yashini alizungumza kimoyomoyo wakati huo Dennis alikuwa amemshika Aisha mkono, akawa anaomba Mungu aweze kumsaidia apone. Pona mdogo wangu, turudi nyumbani. Kaka yako nimesha kuja hapa na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitaisha sasa na familia yetu itarudi tena kama zamani. Dennis akamshukuru sana Lecho, akamchukua mdogo wake hadi hospitalini licha ya kwamba yeye ndiye alikuwa amemgonga, lakini kitendo cha kumchukua kisha kumpeleka hospitalini upande wake aliona amefanya jambo zuri sana, maana angekuwa mtu mwingine angemwacha chini akapoteza maisha. Hakuna mtu ambaye angeweza kufuatilia kuhusu ajali hiyo, ukizingatia kwamba Recho ni mtoto wa waziri mkuu. Kwa hiyo Dennis ilibidi kumshukuru sana. Baada ya kumaliza kumuona mgonjwa ilibidi watoke kwenda nje kidogo kwa ajili ya kutambulishwa, lakini picha ambalo lilikuwa linaonyesha wazi kabisa ni kwamba Lecho na Dennis ni mtu na mpenzi wake. Michael alianza kujihisi mashaka huku wivu nao ukiendelea kutesa moyo wake. Mama na Michael, hebu naombeni mnisamehe kwa hiki ambacho nimeamua kuambia nyinyi, lakini pia naombeni mnisaidie katika hili, maana mimi hapa sijawahi kabisa kumpenda Michael hata kidogo. Mimi naye mpenzi wangu ambaye nataka kuolewa naye. Mahusiano yangu na yeye huu ni mwaka wa 5 sasa. Rachel, umechanganyikiwa au? Kitu gani hicho ambacho nakizungumza mbele yangu? Huyo mpenzi wako mwenyewe yuko wapi ambaye haogopi kuingilia uchumba wa watu? Mama Yashin alizungumza bila hata kutambua mtu mwenyewe ambaye alikuwa anamzungumzia ni Dennis kakake na Aisha. Tena Dennis mwenyewe akili zake hana tofauti na Aisha mdogo wake. Mchumba gani huyo ambaye hapendwi lakini yeye analazimisha? Mimi sijaingilia mahusiano ya mtu. Ila wewe ndiye ambaye unaingilia mahusiano ya watu huku ukigeuka na kuwa kuwadi wa kijana wako. Hivi karne sasa hivi bado mtu anachaguliwa mwanaume wa kuolewa naye? Hakuna mtu ambaye ataingilia mahusiano yangu na Recho kama Recho mwenyewe amesema bado ananipenda mimi. Yeyote ambaye ataingilia mahusiano yangu na Recho nitamfanyia kitu kibaya. Hivi wewe kijana unatumia akili kweli? Hivyo ulivyo unaendana na huyo binti wa waziri mkuu? Awe ndiye una akili. Hebu tizama kumwelea kama master wa Kichina. Michael alichukiza swala Dennis kumpiga bango mama yake huko hapo hapo anamuona Dennis huyo huyo anataka kuchukua tonge lake kinywani. Michael hasira zikamshika mwisho akajikuta akiwa anaingia ndani ya 18 za Dennis bila kujua balaa la Dennis likoje. Nje kidogo ya hospitali ngumi zilianza kuchezeka kati ya Dennis na Michael. Huku wakati huo Lecho na Mama Yashini wanatazama mchezo jinsi unavyokwenda. Aha. Mambo yalikuwa sio haba upande wa Dennis. Alimkita teke moja takatifu maeneo ya tumboni. Michael alienda chini bila hata kupenda wala hata hakuthubutu tena kuendelea kumsogelea Dennis. Mashini kwa sila kama amemchukua mtoto wake kisha akaingia ndani ya gari kwa ajili ya kuondoka zao. Hata zawadi ya Michael ilisaulika siku hiyo. Dennis, ile sinema ambacho umefanya sasa, kwa nini umeamua kupigana naye? Uone kama vile umetengeneza tatizo kubwa sana upande wako na wangu? Lecho, hilo swala nitalimaliza mimi mwenyewe, wala hata usipate tabu kuhusiana na hilo. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda pia mke wangu. Lecho alimkumbatia Dennis kwa hisia nzito mno, maana wawili hao walikuwa wanapendana kiukweli wala sio kiutani. Mama Yashi na Michael wake walifanikiwa kurudi hadi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, ili alichukua simu yake na kumpigia mama yake na Lecho, lengo kumpatia taarifa kuhusiana na kile ambacho Lecho amekitenda. Mwanao hana heshima hata kidogo. Amenivua nguo hospitalini wala hata sikutegemea kabisa kama Lecho angelifanya upumbavu. Mama Yashini alimuelezea mama Lecho kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Baada ya kumaliza kumuelezea habari hizo, Mama Lecho alimuomba kutuliza hasira zake huku akimwahidi kushughulikia kila kitu kuhusiana na swala hilo. Mzazi mwenzangu, tambua kwamba ni binti yangu mimi. Naweza kuzungumza naye kila kitu, tena atafuata vile ambavyo mimi nataka wala sio mtu mwingine yoyote, kwa sababu kwanza Lecho ni mtoto wa kike. Kuhusiana na swala hilo nisamee mimi, nitazungumza naye kisha mambo yote yataenda vizuri kabisa bila shaka wala tatizo lolote. Na kutegemea wewe mama Recho. Michael mwenyewe ameshampenda kweli binti yako, lakini cha kushangaza Lecho ameanza kuchanganya mambo hatua za mwishoni kabisa. Kijana mwenyewe ambaye anang'ang'ana naye sijui atakamtoa wapi huyo. Wewe niachie hilo swala, nitalimaliza kila kitu wala hata usipate shaka yote ile mpenzi. Walimaliza kuzungumza kisha mama Lecho muda huo akampigia simu Lecho simu, akawa anamtaka nyumbani tena, alikuwa anahitaji waende wote na Dennis. Mama nipigia simu Dennis, naogopa kupokea kwa sababu najua kabisa itakuwa ni kuhusiana na swala ambalo limejitokeza kati yako na Michael. Wewe pokea simu kisha sikiliza mama anataka nini. Lecho alipokea simu ya mama yake baada ya Dennis kumwambia apokee simu hiyo. Lecho, nimepata habari zako muda huu kutoka kwa mama Yashini. Hebu naomba njoo nyumbani muda huu na huyo Dennis wako. Ama hatuwezi kuja kwa sababu tunamwangalia mdogo wake na Dennis hapo hospitalini. Nadhani nilikwambia nimesababisha ajali. Nakuja hapo hapo hospitalini kama wewe huwezi kuja huko. Hapana, sio vizuri hivyo mama. Basi hebu acha tuje mara moja. Dennis na Lecho akaamua kumwachia nesi mgonjwa, kisha wao wakaingia ndani ya gari ya Lecho kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao.
Lecho kuonana na mama Lecho. Dennis upande wake ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuitwa nyumbani kwa kina Lecho, ambapo ni nyumbani kwa waziri mkuu. Mwanaume wala hata kusita kwenda kuwasikiliza wazazi wa Lecho, maana aliamini wale ndio chanzo cha yeye kuweza kukutana na Lecho. Kama sio wao basi Lecho asingezaliwa. Lecho alikuwa anawaza sana asijue nini ambacho itakuwa ni hatima swala hilo ambalo hatima yake na Dennis hakujua itakuwaje, lakini Dennis akaendelea kumtia moyo huku akiwa anamuondoa wasiwasi kwa maneno matamu yaliyokuwa yamejaa mahaba tele. Mama Yashini wakati wala hata kuishia hapo, aliamua kumtuma mtu wake akiwa na begi la pesa kwa ajili ya kumpelekea daktari ambaye anasimamia matibabu ya Aisha, lengo likiwa ni kwamba Aisha achomwe sindano ya sumu kisha wayapoteze maisha yake huko hospitalini. Wewe ukifika hospitalini mtafute daktari kisha mpatie simu ili kusudi niweze kuzungumza naye kwa ajili ya kumpatia maelekezo. Tangulia na hicho kiasi cha pesa. Ilikuwa ni maagizo ambayo alikuwa amepewa mtu huyo aliyekuwa anaenda kufanya mission hiyo ya mauaji kwa Aisha. Bahati mbaya Lecho na Dennis walikuwa wametoka hospitalini hapo kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa Lecho baada ya kuitwa na mama Lecho ambaye ni mke wa waziri mkuu. Muuaji wa Aisha alitoka na pesa ndani ya begi kisha kuanza safari rasmi kuelekea hospitali ambako alikuwa anatakiwa kwenda kusababisha tukio hilo la mauaji. Wakati wa Dennis na Lecho walikuwa wamefika nyumbani kwao Lecho, ambapo ni nyumbani kwa waziri mkuu. Lango kuu linafunguliwa kisha wanakaguliwa kwanza kujiridhisha kama ni Lecho kweli. Baada ya kuthibitisha kwamba ni Lecho mtoto wa waziri mkuu rasmi, lango linafunguliwa kisha Lecho anaingia ndani huku akiwa ameambatana na Dennis, Dennis wake kipenzi cha moyo wake. Mzee Hamisi naye bwana wakati huo alikuwa amefanikiwa kuingia nyumbani kwake baada ya kutokea huko Tanga. Anakuta mke wake amekaa kwa kutulia sebuleni pamoja na Helena ambaye ni mdogo wake, bila kumsahau Rebecca binti wa kazi za ndani hapo kwa Mzee Hamisi. Mzee Hamisi hakujibu kitu baada ya kukaribishwa na mke wake, badala yake alipitiliza hadi chumbani. Hali yake ilikuwa hairuhusu kukaa na watu, maana alikuwa anajisi aibu kubwa sana kutokana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza katika sehemu ya mwili wake. Ilikuwa ni aibu kubwa sana. Mama Hamisi ilibidi kuinuka kisha kwenda kumsikiliza mume wake, maana alimuita chumbani. Baada ya kufika, Mzee Hamisi alivyoona Mama Hamisi ikambidi kupiga magoti chini moja kwa moja, lengo likiwa ni kuomba msamaha. Mke wangu, nimejifunza vya kutosha. Hakika siwezi kurudia tena kufanya upumbavu wote ule. Adhabu inatosha kabisa mke wangu. Tafadhali mbona naomba nisamee bibi wangu. Nakuomba basi baby. Makubwa kwa kweli. Leo hii wewe kuniita baby mimi. Kweli umeshikika haswa rafiki yangu. Nikwambie tu kweli wala nisikufiche sasa. Mimi nimekufanyia hivyo. Lengo langu nilikuwa nataka uteseke kama wewe unanitesa mimi. Mwanaume utuli ndani kutwa kazi yako ni kudanga tena vitu kidogo. Unafikia hatua unachangia mwanamke na Hamisi kijana wako. Hivi kweli wewe ni wa kutembea na Paulina yule binti mdogo kabisa vile? Yule sio size yako kabisa yule hata kidogo, wala hata huendani naye kabisa. Kwa nini umeamua kunitia aibu hapa mtaani na natembea na chekwa mie kila kona? Mke wangu nisamee tafadhali, nimekuelewa. Siwezi kabisa kurudia tena kufanya hivyo mke wangu. Kiukweli kabisa nimejifunza wala tusifanyi kosa lolote tena. Nitakurudishia vitu vyako leo usiku. Muda ambao utalala nitakurejeshea, lakini kama utaendelea tena na hiyo tabia yako ya kimalaya sasa hivi nitavihamishia usoni, yani naweka moja upande wa kushoto jingine kulia, hapo katikati ya paji la uso hapo na pachika hiyo fimbo yako. Hapana, sirudi tena, haki ya Mungu na kuambia mke wangu. Wala siwezi kufanya hivyo tena, maana nimekoma kwa hiki ambacho kimenikuta. Mzee Hamisi kidogo alifurahi baada ya kupewa matumaini ya kurudishiwa mzigo wake uliokuwa umeyeyushwa. Hamisi wakati huo alikuwa zake chumbani ametulia zake, hana habari na babake hata kidogo. Yote ni kutokana na babake kutembea na Paulina. Hamisi aliwaza cha kufanya, akaona bora tu kumkomesha Paulina, na yeye alitaka kumtongoza Paulina, lengo lake akikubali atoke naye kimapenzi ili kusudi Paulina aweze kupata maumivu. Hello, alianza kumchatisha mama Paulina. Bila mama Paulina kujua kwamba mtu ambaye anamchatisha ni Hamisi. Mama Paulina naye akamjibu muda huo bila hata kujua kwamba anachati na Hamisi aliyekuwa mpenzi wa mtoto wake. Niambie, vipi unanikumbuka lakini? Hapana, sikukumbuki kwa sababu ni imekuja namba ngeni kwenye simu yangu. Nikumbushe kama utajali. Ulinipatia namba yako siku zile tulivyokuwa tumekutana kwenye shughuli usiku wa juzi. Shughuli gani hiyo? Au kule kwa Mama Mina? Huko huko hata hujakosea. Mbona hukunitafuta siku zote hizo? Hamisi akatabasamu baada ya kuona amefanikiwa kuzungumza uongo kisha umekubalika. Alifanya kama kubahatisha tu kuhusu kupewa namba shughulini. Kweli Mama Paulina naye akajikuta akiwa anaingia humo humo ndani ya 18 zake, maana alikuwa hana kumbukumbu nzuri. Walichati sana usiku huo na mwisho akajikuta akiwa anatumiana picha. Nitumie picha yako vizuri nikuone. Alianza Hamisi kuomba picha kutoka Mama Paulina baada ya kuchat naye muda mrefu sana. Na Mama Paulina bila hata kufikiria anamtumia picha Hamisi, tena amevalia tight iliyokuwa imemchora umbo lake vyema kiasi cha kuacha sehemu kubwa sana maungo yake wazi.
Nitumie nzuri mpenzi ukiwa kwa kitandani. Hamisi alizidi kumchombeza akiwa anataka picha nyingine yenye kumwacha wazi zaidi. Bwana, mbona hujanitumia hata moja tu niweze kukuona? Wala hata usijali kuhusu hilo. Hamisi alituma picha akiwa amevalia boxer peke yake huku yuko kitandani, lakini haikuwa picha yake mwenyewe bali alikuwa amefanya kuichukua mtandaoni kwa ajili ya kumtumia Paulina. Jamani, mbona unanisababishia hamu hivyo jamani? Usijali, hiyo ni picha tu, umepata hamu. Siku tukikutana basi kitandani, na imani kwamba utafurahia sana, sio kidogo. Ninatamani kuona siku kama hiyo inafika haraka sana, maana sio kwa hamu hizi ambazo nimezipata baada ya kuona picha yako. Nitumie na wewe basi kama hiyo. Paulina na yeye alivyokuwa anakapagawa akili, hajui hata kujishika. Kweli kama ametuma picha akiwa amevalia chupi peke yake, lakini sehemu nyingine zote zilikuwa ziko wazi. Hamisi akafurahi sana, akawa anamsifia huku ndani ya moyo wake akichekelea, maana alikuwa ameamini 97% lengo lake limetimia. Waliagana kisha kila mmoja kulala zake, huku akiwa amekubaliana kukutana siku za ya weekend kwa ajili ya kula zao raha. Wakati huo ndani ya hospitali alipokuwa Aisha bado alikuwa hajazinduka, lakini muuaji akawa ameshafika hospitali husika. Nahitaji kukutana na daktari mkuu wa hospitali. Daktari mkuu ameshatoka, lakini yuko msaidizi wake, labda ukutane naye huyo. Haina tatizo hata kama yupo msaidizi wake, nahitaji kukutana naye. Nesa akamchukua huyo mtu hadi kwa daktari msaidizi bila kujua lengo la huyo mtu kufika hospitali hapo ilikuwa ni kitu gani. Daktari, mgeni wako huyo. Sawa, karibu sana mgeni wangu. Karibu, karibu keti. Nesi aliondoka kisha kumwacha huyo mgeni wa daktari msaidizi. Nimetumwa na katibu mkuu wa mkoa. Amekutuma kitu gani kwangu? Akauliza daktari huyo, maana ilikuwa inashangaza kidogo kusikia habari kama hizo. Kabla hajazungumza kitu chochote kile, ilifunguliwa begi yenye pesa za kutosha ndani ikiwa imewekwa mezani kwa daktari. Daktari alishtuka kwanza kuziona pesa hizo nyingi kweli kweli. Zote hizo ni kwa ajili ya nini? Hizo zote ni kwa ajili yako wewe. Kwa ajili yangu mimi vipi? Yupo mgonjwa hapo hospitalini atakao kufa leo hii. Daktari alishtuka sana baada ya kusikia habari hizo. Hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu sio kazi yangu hiyo. Nipo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wala sio kwa ajili ya kuteketeza maisha ya mtu mimi. Hizi pesa huwezi kuzipata hata kama ukipewa mshahara wako wote mwaka mzima hufikii hizi pesa. Tuliza kichwa chako vizuri kisha fikiria ndani ya hili jambo. Utoe majibu kamili, kinyume na hapo utapoteza hata hiyo kazi yako. Daktari akajikuta yuko katika mtihani mmoja mgumu sana ambao alikuwa anatakiwa kushinda. Licha ya kupewa pesa, lakini pia alipewa vitisho kwamba asipofanya hivyo hata kazi yake mwenyewe ataharibu wanavyojua. Aliwaza sana cha kufanya daktari huyo, mwisho wa siku ikambidi kukubali kutokana na kwamba alikuwa hana chaguo jingine. Yuko wapi huyo mgonjwa na unataka nikusaidie kitu gani? Aisha ndio jina lake. Nataka unipatie mavazi ya kidaktari maana hii kazi nataka kuifanya mimi mwenyewe. Vile vile nahitaji unielekeze chumba alichopo. Daktari akampatia mavazi kama alivyokuwa amehitaji kisha kumuelekeza eneo la chumba husika. Muuaji huyo alivaa mavazi kisha kutoka ndani huku akiwa amempatia vitisho daktari huyo kwamba akiwafahamisha polisi au mtu yoyote yule kuhusiana na tukio hilo lazima atapoteza kazi yake ya udaktari kwa sababu swala hilo ni swala la katibu mkuu wa mkoa. Daktari alibaki akiwa anasikitika kwa sababu hakupendezwa na kitu kilichokuwa kinaenda kutokea. Wakati ambapo muuaji alitoka ndani ya chumba cha daktari, Yasin naye anaingia ndani na kupata taarifa kwamba Aisha akapata ajali. Taarifa alipata baada ya kumpigia simu Aisha kama amepokea Lecho ambaye alikuwa na simu hiyo kisha kumuelekeza eneo alilokuwepo Aisha, huku Yashin akijitambulisha kama mchumba wake. Habari yako daktari? Salama kijana, nikusaidie nini? Yashin alimtizama katika meza ya daktari akawa anaziona pesa nyingi sana ndani ya begi. Alipoteza, lakini tayari alikuwa amesha kuwa katika hali ya wasiwasi mkubwa sana, ukizingatia yeye ni polisi tena afisa mkubwa ndani ya kitengo cha upelelezi. Tayari alikuwa ameshahisi kitu hakipo sawa hapo. Vipi, mbona kama vile hujiamini, kuna tatizo? Hapana, nipo sawa. Wewe zungumza tu shida yako kisha upisha ofisini kwangu. Nimekuja hapa kumuona mgonjwa amepata ajali. Ya jina lake anaitwa nani? Aisha ndo jina lake. Daktari akashtuka baada ya kusikia jina la Aisha linatajwa, kitu ambacho kilipelekea Yashin kutilia mashaka zaidi usalama wa Aisha, maana alishawahi kumuokota Aisha akiwa ameshambuliwa kipindi fulani. Nahitaji kujua haraka sana nini kinaendelea, maana na kuona huko sawa. Mimi hapa ni polisi afisa, kwa hiyo nipatie ushirikiano haraka sana, maana kwanza naziona pesa mezani kwako. Pesa zote hizo zinafanya nini hapa mezani, tena umezipataje ili hali uko kazini muda huu?
Daktari alihisi haja kubwa na ndogo zikitaka kutoka wakati mmoja. Mambo yalikuwa sio mambo. Maana Libano na Yashini kwenye 18 mwisho akajikuta analopoka. Aisha yuko salama. Nenda kwanza kumsaidia Aisha maana nimelazimishwa kufanya hivi kwa ajili ya kulinda kibarua changu. Yashini kusikia hivyo aliamua kuwahi haraka sana kwenda katika chumba alichokuwepo Aisha. Anafika ndani ya chumba na kuta mlango umefungwa kwa ndani. Nimekosa kisheria lakini sina namna zaidi ya kufanya hivi. Yashini alichomoa silaha yake ingawa hairuhusiwi kutumia silaha ndani ya hospitali, lakini mbele ya kumwokoa Aisha alikuwa tayari hata kuvunja sheria hiyo. Aise. Mwanaume alitwanga kitasa cha mlango kisha mlango kafunguka. Muuaji wakati huo alikuwa anamalizia kuvuta sumu ndani ya bomba la sindano kisha kumdunga Aisha, lakini ghafla mwanaume wa kazi akawa ameshazama ndani. Muuaji kuona hivyo akawa anataka kukimbia kupitia dirishani. Yashini akampa mmoja ya mguu akajikuta nenda chini. Ile anakukuruka pingu ziko mkononi kudadeki. Wewe utanieleza leo aise. Yaani unathubutu vipi kutaka kumaliza maisha ya huyo binti? Nampenda kinyama huyo mtoto wa kike jamaangu. Yaani leo utafurahia show. Yashini alizungumza hivyo wakati huo hajamtizama mtu mwenyewe ambaye alikuwa anataka kufanya tukio hilo. Baada ya kumaliza kumtia pingu vizuri, aliamua kumgeuza sasa, lengo likiwa ni kumtizama usoni ili kubaini sura yake. La haula. Yashini akashtuka baada ya kukutana na sura ya mtu ambaye anamfahamu vyema. Hakuwa mwingine bali ni mmoja kati ya polisi ambao wanafanya kazi ya kumlinda mama Yashini. Wewe? Ndio mimi. Hebu niachie niondoke haraka kabla waandishi wa habari hawajafika hapa, maana hii kazi nimetumwa na mama yako. Kama utanikamata mimi inamaanisha kwamba unatakiwa kumkamata hadi mama yako. Tambua hii itakuwa ni kashfa mbaya sana kwa mama yako, pengine ikapelekea kufukuzwa hata kazi kama utaendelea kufuatilia swala hili. Yashini alihisi kichwa chake kikiwa kinawaka moto kudadeki. Atafanya nini mwanaume ili hali alishatambua ukweli wa mambo, kumbe mchongo mzima wa mambo haya mama yake ndiye ambaye mhusika wenyewe. Daktari wakati huo alikuwa ametulia zake ofisini anatetemeka maskini, asijue kitu gani ambacho atafanya, maana aliamini tayari yuko na kesi ya kujibu. Haijalishi alilazimishwa, lakini kitendo cha kuruhusu muuaji kufanya mauaji ndani ya hospitali yake tena akampatia mavazi ya kidaktari ni kosa ambalo anatakiwa kujibia. Vile vile amekutwa na pesa za kutosha, vile vile ni tatizo ambalo anatakiwa kulitolea utatuzi haraka sana. Kinyume na hivyo basi gerezani patamuhusu. Aisha wakati huo huo alifumbua macho yake kisha kuanza kuangaza huku na kule ndani ya chumba cha hospitali hapo. Niko wapi hapa? Akajiuliza swali huku kwa mbali akiwa anashangaa kuona Yashini amemkamata mtu ambaye amevalia mavazi ya kidaktari. Yashini, Aisha alimuita Yashini baada ya kuzinduka kisha kumwona yeye mtu aliyekuwa anamfahamu. Yashini alimwacha huyo daktari akiwa amefungwa pingu kisha kumsogelea Aisha kwanza katika kitanda alipokuwa amelala. Aisha, timamu umefumbua macho yako. Yashini alinyosha mkono wake kisha kumshika Aisha mashavuni huku akizungumza kwa sauti ya chini. Nimefurahi sana kuona umefumbua tena macho yako. Naomba toa mkono wako shavuni kwangu kwanza kisha niambie vizuri niko wapi hapa. Aisha bwana, yani kweli ni kivurugi. Licha ya kupata matatizo yote hayo lakini bado alikuwa hataki mazoea ya kushikwa shavu na Yashini. Yashini ilibidi kutoa mkono wake kama ambavyo Aisha alikuwa amemwambia wakati akiwa anataka kuzungumza na Aisha kumuelezea kilichomkuta. Anaingia Hansi muda huo huo hapo hospitalini akiwa na polisi wengine wa kutosha. Sijui alipataje taarifa kwamba Aisha yuko hapo hospitalini. Yashini alishtuka sana ndani ya moyo wake baada ya kumuona Hansi akiwa ndani ya vazi la polisi, afisa nyuma yake wakiweko polisi wengine wa kawaida. Yashini alijua wazi swala lile lazima litamuingiza mamake katika utata mzito sana, maana hapa kuwa na njia nyingine ya kuzuia ukweli kufahamika wazi ilhali Hansi alishafika mahali hapo. Vipi, mbona uzungumze kitu, kazi kushangaa tu polisi? Kuna nini hadi polisi wameingia wengi sana hivi ndani ya hospitali? Aisha aliuliza swali hilo ambalo alikuwa anahitaji kupata majibu kutoka kwa Yashin. Wakati huo Hans alitoa amri yule mhalifu akamatwe kisha aondoke naye, kwa sababu ya bifu la kimapenzi iliyokuwa inaendelea kati ya polisi afisa na ambaye ni Yashin na Hansi. Hansi aliamua kutumia nguvu zake kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko Yashin. Akamchukua mtuhumiwa kwa nguvu, maana alitambua kwamba Yashin hawezi kuzungumza kitu mbele yake wala hawezi kufanya kitu mbele yake. Hansi amepewa na nani taarifa hii? Yashini alibakia akiwa anajiuliza bila majibu. Wakati huo Hans alishatoa amri kwamba Aisha atolewe ndani ya hospitali hiyo kisha kupelekwa hospitali nyingine ambayo alichagua yeye, lengo kuhakikisha kwamba Aisha anakuwa katika mazingira salama. Yashini alichukizwa sana na swala la Aisha kuchukuliwa na Hansi, ingawa Hansi hakusimama moja kwa moja kuonekanika kwamba yeye ndiye amefanya maamuzi hayo, lakini Yashini alijua ni Hansi ndiye kafanya hivyo. Aisha kwa sababu yeye alikuwa mgonjwa hakuweza kuzuia lolote lile kufanyika, hivyo alichukuliwa na gari maalum ya wagonjwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali nyingine. Wakati huo bado haelewi kinachoendelea. Yashini yuko wapi? Mbona tumemwacha Yashini? Aisha alihoji ndani ya gari hiyo baada ya Nesi alimjibu hivyo, maana tayari kila kitu alikuwa ameambiwa na Hansi.
Hansi alifanya hivyo, lengo lake lilikuwa ni kutaka kumweka mbali Aisha na Yashini baada ya kuhisi kwamba Yashini yawezekana anampenda Aisha. Aisha baada ya kuambiwa kwamba mama Yashini na Yashini mwenyewe wanataka kumaliza maisha yake, haikuwa rahisi kukubaliana na habari hiyo kuhusu Yashini, ili hali siku zote Yashini amejitoa kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Yashini ndo mtu pekee ambaye namfahamu, lakini hata kumwamini. Katika hatua hii ambayo siwezi kujilinda mwenyewe, nataka awepo Yashini. Nyinyi wote siwaamini, lakini Yashini peke yake ndo ambaye namwamini. Ndiyo, sikatai mamake Yashini sio mtu mzuri, lakini Yashini kwangu mimi ni mtu mzuri tena mwema sana. Nahitaji kukutana na Yashini huko ambako naenda. Haikuwa rahisi Aisha kukubaliana na taarifa yao kwamba Yashini ni mtu mbaya kwake. Aisha baada ya kuonekanika kugoma kuhusiana na swala hilo, ilibidi kuambiwa mtu ambaye alikuwa amefanya uamuzi huo. Bwana, mtu wako hataki kuelewa somo. Bwana, mtu wako hataki kuelewa somo. Anadai yeye anamtaka yule Yashini ndo mtu ambaye anamwamini. Hansi baada ya kupewa taarifa hiyo aliomba kuzungumza na Aisha. Wakati huo yeye alikuwa yuko ndani ya gari ya polisi anampeleka mhalifu kituoni pamoja na daktari husika, lengo kwenda kumchukua daktari maelezo. Daktari alikuwa hana shida sana kwa sababu aliwahi kumpatia taarifa Hansi hata kabla Yashini hajafika. Hivyo kwa sehemu fulani daktari huyo atakuwa na hatia ndogo, sio kubwa sana, kutokana na kwamba alionyesha ushirikiano wake mapema kwa kutoa taarifa kwa polisi afisa. Aisha, mimi Hansi hapa ndo ambaye nazungumza na wewe. Tambua haupo salama kwa sasa hivi, maana kuna watu ambao wanataka kumaliza maisha yako. Watu wenyewe tunahisi ni mama yake Yashini, hata Yashini mwenyewe hatumwamini. Nashukuru kwa taarifa yako nzuri kwangu, lakini Yashini kwangu mimi ndo mtu sahihi kuliko hata wewe. Namuamini sana Yashini kuliko wewe Hansi, hivyo nahitaji Yashini awepo huko ninakoenda. Kinyume na hivyo, waambie watu wako wanirudishe kule alikonitoa. Kama nikifa nitakuwa nimekufa mimi na sio wewe. Kwa hiyo sitaki kupangiwa sana, okay? Hii ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe, wala hata sio kwa ajili yangu. Hebu acha kuwa na akili za kipumbavu kiasi hicho. Mpumbavu mwenyewe na familia yako, sio mimi. Tena marufuku kunitukana. Hivi wewe hujionea hata huruma? Ni amri sasa, sio ombi. Yashini huwezi kumwona tena. Usitaji hilo jina tena unapokuwa unazungumza na mimi. Au umesahau kwamba huyu mtu ambaye unazungumza naye ni Aisha, wala sio malaya zako ambao uliowazoea kuwapangia, sio? Hizo amri zako peleka kituoni, sio kwangu. Kwanza sikuhitaji msaada wako, kesi yangu niachie mwenyewe. Hansi alijikuta akiwa anachukia sana baada ya Aisha kuonekanika anazungumza sana kuhusu Yashini kuliko yeye. Mwisho akajikuta akiwa na bishara na Aisha kiasi kwamba amezidi kupoteza nafasi nzuri iliyokuwepo kati yake na Aisha. Baada ya kukata simu hiyo, kumbe Yashini na yeye hakutaka kukubali kirahisi, hivyo aliamua kuwasiliana na makao makuu kisha kutoa malalamiko yake kuhusiana na Hansi kuingilia sana misheni zake. Malalamiko yake yapokelewa kisha Hansi kupigiwa simu kutoka makao makuu kitengo cha polisi afisa. Hii ni amri kutoka makao makuu, kuna malalamiko yako hapa kutoka kwa polisi afisa mwenzako ambaye yuko chini yako, lakini anadai unapenda sana kuingilia misheni zake wakati anapokuwa yupo kazini. Kesho saa 4 asubuhi unatakiwa kufika makao makuu hapa kwa ajili ya kusikiliza malalamiko hayo. Lakini pia sitisha mara moja hiyo misheni ambayo unaendelea nayo, badala yake mwache Yashini mwenyewe akamilishe. Kama atashindwa hapo sasa ndipo utakapochukua jukumu hilo wewe, lakini kwa sasa hivi rudisha kila kitu katika mikono yake ashughulikie mwenyewe. Hansi alichukia zaidi, maana kila kitu kilikuwa kinakwama sasa. Alikuwa hana namna zaidi ya kugeuza gari kwa ajili ya kuwarudisha watumiwa hospitali, lakini pia Aisha ilibidi arudishwe pale pale hospitali alipokuwa amemkuta bila kujali kwamba patakuwa salama au la. Alikuwa anatakiwa kurudishwa pale, kisha Yashini mwenyewe ndo wa kuamua kumhamisha au kuendelea kumlinda akiwa hapo hapo hospitalini hadi kupona kwake. Hansi alijikuta akiwa anakwama vibaya kiasi kwamba hakutegemea kama angelikwama vibaya vile. Dennis wakati huo alikuwa nyumbani kwao Recho baada ya kuitwa na mama Recho kutokana na kile kilichojitokeza hospitalini. Alipewa onyo na mama Recho kuhusu kuendelea kuwa karibu na Recho. Kama kweli unapenda maisha yako tena hutaki matatizo na kuomba kaa mbali na Recho. Sitaki kukuona ukiwa karibu na binti yangu, maana tayari ni mchumba wa mtu huyo. Mama, samahani sana kwa hiki ambacho ninakwambia. Nayapenda maisha yangu ndio, lakini Recho kwangu mimi ni thamani yake ni zaidi ya maisha yangu. Recho siwezi kumwacha, labda niuwe kwanza. Kama unataka nimwache Recho, njia sahihi ni wewe kumaliza maisha yangu tu. Kinyume na hapo Recho sitamwacha kwa sababu kabla wewe mwanaume mimi nimeanza mahusiano yangu na Recho, huu ni mwaka wa 5 sasa. Recho mwenyewe ananipenda mimi. Ananipenda mimi Dennis, wala sio huyo Michael. Recho angelikuwa hanitaki mimi, hata mimi mwenyewe ningekuwa nimemwacha kirahisi sana, lakini kama bado ananipenda mimi, samahani sana mama yake Recho. Recho siwezi kumwacha kama bado naishi. Dennis alizungumza mbele ya waziri mkuu ambaye ni babake na Recho, mbele ya mama yake Recho na Recho mwenyewe akiwepo anasikiliza, akiwepo anasikiliza na kutazama vile vile. Huyo ndo Dennis kakake Aisha. Akili zao kama zinafanana vile, maana waogopi kitu dadeki zao. Aha. Basi bwana. Waziri mkuu alibakia kimya, lakini hata mamake Recho pia alibakia kimya kwa sababu Dennis alizungumza bila uoga wala wasiwasi wowote. Tena alionyesha ni kijana ambaye anajiamini kupitiliza.
Baba, mimi niko sambamba na Dennis. Wala hata simpendi yule mwanaume, kwanza familia yake kuanzia muonekano wa mamake ni mama fulani hivi Mswahili sana. Hana hekima hata kidogo. Rachel, nyamaza. Kisha nenda ndani kalale. Wewe kijana, toeka hapa mbele za macho yangu kabla sijachukua sheria mkononi. Waziri mkuu aliamua kuongea kama baba wa familia au kichwa cha familia. Hakuona sababu ya kunyamaza kimya ile hali anaona mambo yanaharibika. Rachel anatambua vyema kuhusu baba yake kwamba ni mtu fulani mwenye uamuzi wa haraka sana. Aliondoka haraka sana kwenda chumbani kwake huku akimfanyia ishara Dennis pia aondoke, maana alikuwa anajua kitu gani kibaya kingemkuta Dennis kama angeendelea kubishana baba yake ambaye ni mtu mwenye nguvu kubwa sana serikalini. Naondoka, lakini neno langu halitabadilika kamwe. Kuweni na usiku mwema wazazi wa Rachel. Dennis aligeuka kisha kuondoka mbele yake anapishana na polisi wenye silaha kwa ajili ya ulinzi wa waziri mkuu, lakini mtoto wa kiume alikuwa anatembea kwa kujiamini kiasi kwamba waziri mkuu mwenyewe alibaki akiwa katika hali ya kutaka kujua undani wa Dennis. Huyu kijana atakuwa ni mtoto wa nani? Mbona ni kijana ambaye anajiamini sana? Lazima tufuatilie undani wake huyu kijana. Rachel hatakiwi kutoka ndani kuanzia leo hadi pale atakapokubaliana na swala la kuolewa na Michael, na sio huyo muhuni ambaye hana adabu hata kidogo. Waziri mkuu alizungumza kwa amri kama baba wa familia. Rachel hakuna kutoka ndani siku atakapokubali kuolewa na Michael. Tena atatoka ndani anaenda kanisani kuvishwa pete ya uchumba. Dennis aliamua kuelekea hospitali, lengo ilikuwa ni kumuona mdogo wake kama tayari ameshazinduka. Wakati huo Aisha akawa amefikishwa hospitalini hapo tena kisha kukutana na Yashini akiwa anamsubiria. Alifurahi sana kumuona Yashini tena, lakini hata Yashini alifurahi sana kumuona Aisha amerudi katika mikono yake. Lakini upande wa Hansi ilikuwa ni chuki kubwa sana kati yake na Yashini, ambayo iligeuka hadi kutengeneza uadui mkubwa sana kati yao. Yote hiyo ilikuwa ni Aisha Kivuruge, mtoto wa kike ambaye analindwa na mizimu ya kimang'ati. Yashini alianza kumuelezea Aisha kitu kilichotokea hadi kufikia hatua yuko hospitali, lakini pia alimuelezea kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anataka kumaliza maisha yake. Umetambua kuhusu huyo mtu alitumwa na nani kufanya hivyo? Aisha alikuwa anahisi kwamba mama yake Yashini ndo ambaye alikuwa ametuma muuaji, lakini alikuwa anataka kusikia kutoka kwa Yashini yeye angemuelezea kitu gani. Bado sijafanya mahojiano naye, lakini nikimhoji nitajua nani ambaye anahusika na swala hilo. Vipi kama utabaini kwamba mamako kipenzi ndo ambaye amemtuma muuaji kwa ajili yangu kuja kumaliza maisha yangu mimi? Utafanya kitu gani ili hali mamako? Nitasimamia sheria, kwa hiyo sheria itafanya kazi yake bila kuangalia nani. Vizuri, lakini kama utabaini kwamba mamako ndiye ambaye katuma huyu mtu kuja kufanya hivi, hiyo kesi naomba niachie mwenyewe, wala hata usitaki kuingilia kwa sababu hiyo ni kesi yangu mimi mwenyewe. Hapana, sio sahihi kwa sababu itakuwa ni hatari sana upande wako. Nitaifanya kazi hiyo kiusahihi mimi. Hata siku moja Aisha sikuwahi kuamini polisi. Polisi waga sinaga imani nao, na ndio maana waga namaliza kesi zangu mwenyewe. Nimekuelewa, lakini kwa hili niachie mimi tafadhali. Mke wako hajambo lakini? Hajambo, yuko salama. Vizuri sana kama yuko salama. Huu wakati wake sasa unatakiwa kuwa naye, maana tayari muda umeshaenda sana. Natakiwa kuwepo hapa muda wote kwa ajili ya kukulinda wewe hadi pale ambapo utakapokuwa umepona ndipo nitakapotoka hapa hospitalini. Mke wako anatambua hilo? Hapana, kwa sababu nipo kazini, natosha kabisa kujua kama nipo kazini. Mimi nataka ajue upo kazini, lakini pia nataka ajue kazi yenyewe unanilinda mimi, tena sio mke wako pekee. Nataka hadi mama yako pia ajue hilo. Ambona hivyo tena? Kwa nini nataka ajue hivyo? Mama yako ananichukia sana mimi kwa sababu yako. Nataka azidi kunichukia zaidi, maana natamani kuona nani ambaye atakuwa ni mshindi katika hii vita ambayo inaendelea kati yangu mimi na mama yako. Aisha, hebu naomba pumzika, acha kuzungumza sana kwa sababu bado hujapona vizuri wewe. Nitapumzika, lakini kwanza nataka kuzungumza na mama yako, kwa hiyo piga simu kwake kisha nipatie nizungumze naye. Aisha alikuwa anatumia udhaifu wa Yashini vizuri kuendelea kumuumiza mama Yashini, maana alishatambua Yashini anampenda lakini mama yake Yashini anamchukia. Yashini naye kwa namna jinsi alivyokuwa amekolea kwa Aisha alikuwa na namna ya kumkatalia Aisha kwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ilimbidi kumpigia mama yake simu lengo Aisha azungumze naye. Aisha anataka kuzungumza kitu gani na mama Yashini? Mimi sijui, lakini hebu tusubirie tuone pindi ambapo mama Yashini atapokea simu hiyo mazungumzo yatakuwaje. Aisha anamkoroga Yashini hapo hapo. Dennis kaka mtu naye ameanza kumkoroga Michael. Familia moja inakorogwa na ndugu wawili. Mbona balaa siku mama Yashini akija kujua kwamba Dennis ni ndugu yake Aisha, sipati picha hiyo vita itakuwaje. Wakati huo kumbuka Rachel kafungiwa ndani ya chumba chake katika himaya ya waziri mkuu. Hakuna kutoka kwenda mahali popote yani. Aisha alipokea simu kwa ajili ya kuzungumza na mama Yashini, maana tayari mama Yashini alikuwa amepokea simu hiyo. Muda huo Dennis naye alikuwa anaingia ndani ya chumba alichokuwemo Aisha. Aisha alishtuka sana kumuona Dennis yuko mbele yake, mbele ya macho yake tangia wapotezane miaka 10 iliyopita wakati ambapo Aisha aliondoka kwenda kuishi huko Afrika Kusini baada ya kuolewa. Aisha alikata kwanza simu ya mama Yashini kwa lengo la kusalimiana kwanza na Dennis. Eh bana Au nao wana bifu? Ngoja tuone. Destination alikumbatiana wakati wa Aisha alikuwa bado angali kitandani, hawezi kuinuka kutoka kitandani. Pembeni alikuwepo Yashin ambaye alikuwa anatazama kiasi gani Aisha alikuwa ni mwenye furaha sana mara baada ya kukutana na ndugu yake. Umerudi lini kutoka Washington kakangu? Nimekuja muda mrefu sana mdogo wangu. Vipi, mbona umerudi kabla ya muda wa masomo yako? Mimi nilikuwa nakumbuka kwamba utamaliza masomo yako mwakani mwishoni. Ni kweli itakiwa kuwa hivyo, lakini nimerudi kabla kwa sababu nimefukuzwa chuo, lakini pia sitakiwi kuwepo Washington kabisa. Mungu wangu, tatizo nini? Habari ni ndefu sana, lakini kiufupi ni kwamba mapenzi ndio sababu ya mambo yote haya. Najikuta natamani kutokana, lakini ni kuheshimu tu kwa sababu ni kakaangu. Mapenzi yanakutesa mwanaume mzima, kwa sababu gani uruhusu kitu kama hicho kiharibu maisha yako? Tuachane na hizo habari kwanza, maana zinanitia kichefuchefu hadi natamani kutapika kabisa. Aisha, kweli umebadilika sana. Sio Aisha ambaye nilikuwa nakufahamu mimi. Kitu gani ambacho kimekubadilisha hivyo? Nimekuwa kijani au bro? Unajiamini sana kuliko zamani ambavyo ulikuwa ni mtu wa kulialia tu kila wakati. Aisha, wewe unaweza kunijibu mimi hivyo wewe, ili hali hata kuzungumza tu kwa uwezi. Dennis, maisha yanaweza kusababisha mtu mwema kuwa mtu hatari sana. Chanzo ni mapenzi, lakini hayo mapenzi sio kwa sababu ya matakwa yangu, isipokuwa ni sababu ya matatizo yote hayo ni wazazi wako hao. Unamaanisha nini kusema hivyo? Wazazi wangu mimi, kwani wewe si wazazi wako? Nyamaza, tusije tukazingua na muda huu. Sitamani kuzungumzia hilo swala, lakini pia sina wazazi mimi, wala sitaki kabisa kusikia kitu chochote kile wala swala lolote ile kuhusu wazazi. Niambie kwanza, umejuaje kwamba niko hapa? Nilipiga simu yako akapokea mtu ambaye alikuwa amekuleta hapa. Huyo mtu ndo ambaye amenielekeza kwamba yuko hapa. Nani huyo mtu na simu yangu atakuwepo nayo yeye? Ndio, nimesahau kuichukua simu yako, lakini nitaenda kuichukua baadaye au atakuja kukuona hapo hospitalini. Nadhani huyo ndiye ambaye atakuletea hiyo simu. Nani huyo mtu? Mchumba wangu ambaye natarajia kumuoa. Vizuri sana, natamani kumuona huyo wifi yangu. Najua unavutiwa sana na wanawake weupe, tena wale walembo, hivyo sitegemei kupata wifi wa ajabu. Wala hata usijali, wewe mwenyewe utamuona, maana ni bonge moja la piskali aise. Aisha, unaishi wapi kwa sasa hivi? Maana mama ameniambia tangu ulipotoka Afrika Kusini hukuwahi kabisa kufika nyumbani wala hutaki kuishi nyumbani. Kwa nini? Dennis, toka humu ndani. Kwa sababu nilikwambia sitaki kusikia hizo habari, kwa nini unarudia? Yashini, hebu mtoe tafadhali, sitaki kumuona tena. Aisha kichwa chake kilipata virusi wa ghafla muda huo huo mambo yakawa yamebadilika. Yashini akamsogelea Dennis, lengo ni kumtoa kama ambavyo Aisha alikuwa anahitaji, lakini Dennis mwenyewe kichwa chake hana tofauti na Aisha. Wanafanana kila kitu kasoro jinsia tu peke yake ndizo ambazo hazifanani, lakini kuanzia misimamo hadi wadudu kichwani ndo hivyo hivyo. Maana Dennis kufukuzwa Washington DC tena kuzuiliwa kuingiwa tena huko Washington DC ni kutokana na vurugu zake. Mzee kaa pembeni, huyu ni ndugu yangu mimi. Hata kama apandishe sauti yake hadi wapi, mimi siwezi kumuogopa wala siondoki kama hivyo. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuondoka kisha uniache na ndugu yangu niweze kuzungumza naye. Kwa hiyo niache tafadhali. Dennis akamwambia hivyo Yashin wakati wote tayari alishachukia kitendo cha Yashin kumshika kwa nguvu lengo kumtoa. Yashin kambidi kumwachilia kwanza, maana Dennis alizungumza kwa hasira alafu akamkata jicho la hela yote bila hata change. Aisha, nataka kujua kwa nini hutaki kurudi nyumbani. Unaishi wapi ili hadi nyumbani papo? Nimepata taarifa zako kwamba unapitia maisha magumu sana lakini hutaki kurudi nyumbani. Kwa nini kwa hivyo? Dennis, achana na mimi. Tena toka. Toka hapa. Kaa mbali na maisha yangu kwa sababu hayakuhusu. Yashini, hebu mtoe mtu la sivyo kama huwezi kumtoa na wewe toka humu ndani maana huna kazi ya kufanya hapa. Nesi ilibidi kuingia haraka sana ndani ya chumba hicho baada ya kusikia sauti kubwa sana kwa kama vile mtu alikuwa anazozana hivi. Wakati huo Yashin alikuwa amepokea simu kutoka makao makuu ambapo aliambiwa kwamba inatakiwa ukweli upatikanike haraka kuhusiana na wahusika ambao walikuwa wanataka kumaliza maisha ya Aisha hapo hospitalini. Wakati huo Yashin tayari alikuwa ameshapewa taarifa na muuaji kwamba alikuwa ametumwa kazini na mamake mzazi. Yashin aliamua kutumia nguvu kwanza kumtoa Dennis kisha kushughulikia haraka kesi hiyo ambayo inamhusu mama yake. Wakati Dennis akiwa anatolewa ndani ya chumba hicho alichokuwa Aisha, ilikuwa sio rahisi kukubali kutolewa kirahisi. Kwa hiyo Yashin ilibidi kutumia nguvu kiasi cha kumtia pingu kabisa kwanza ili kumuondoa kirahisi. Hiki alichokifanya lazima walipie hizi gharama zake. Hawezi kunitendea mimi haya. Nitawafanya vyovyote vile nitoke humu ndani. Siku nikitoka humu ndani nitarudi nikiwa na mimba ya Dennis tayari. Hapo watakuwa wamejifunza sasa. Wao si wanataka kunikomoa mimi. Sasa huyo Michael siolewi naye tena, nabeba mimba ya Dennis rasmi sasa. Rachel alikuwa anazungumza peke yake huku akiwa amekaa zake kitandani ndani ya chumba alichokuwa amefungiwa ndani yake. Alikuwa anawaza namna jinsi ya kutoka kisha akutane na Dennis wake tena kama atapata fursa ya kutoka ndani ya himaya hiyo nyumbani kwao ambapo ni nyumbani kwa waziri mkuu, full ulinzi wa kutosha, askari kila kona. Anatokaje labda? Na sheria imeshatolewa, hataki kutoka ndani mpaka siku anakwenda kuvalishwa pete ya uchumba. Itakuwaje? Baki hapa hapa.
Recho baada ya kuwaza sana jinsi ya kujitoa ndani ya gereza la kuzuia mapenzi yake ya kweli, mwisho anajikuta akiwa anapata njia kitu gani ambacho atafanya kwa ajili ya kujiondoa katika tatizo ambalo lilikuwepo mbele yake. Alitazama dirishani akawa amefanikiwa kuona njia ya kujiondoa ndani ya chumba alichokuwemo kwa njia ya dirishani. Natoka kupitia dirishani. Leo naweka urembo wangu wote pembeni. Nikishatoka humu ndani, natumia mlango mdogo kuondoka kule. Mlango mdogo yule mlinzi aliyepo na muweza hawezi kabisa kuniletea zogo hata kidogo. Recho alipata wazo hilo mapema sana. Bahati nzuri alikuwa anaishi chumba cha chini, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake kutoka nje kutumia dirisha huku akiwa amevalia pensi ya kiume, shati la kiume, tena shati lenyewe aliwahi kununuaga kwa ajili ya kumpatia zawadi Dennis mpenzi wake, lakini siku hiyo mtoto wa kike akawa ameamua kuvaa kisha kujirusha kutoka chumbani kwake hadi nje. Mapenzi kitu kingine wewe. Embu acha kabisa kucheza na mtu ambaye amependa kweli, hasa mwanamke. Ukisikia binadamu achungwi, hasa wa kike ndo kama hivyo. Waziri na mke wake wamelala ndani huku akiamini Recho wamemkomesha, kumbe Recho mwenyewe tayari ameshatoka zake ndani ya chumba, ananyata taratibu kuelekea geti dogo ambapo aliamini itakuwa rahisi upande wake kutumia njia ya geti dogo kutoka nje. Nani wewe? Askari aliyekuwa huko upande wa geti dogo alimuona Recho lakini hakutambua kama ni Recho, hivyo akajikuta akiwa ananyosha silaha kuelekea upande alipokuwa Recho. Recho, tafadhali niruhusu nitoke. Recho, umetokaje ndani ili hadi kwamba waziri mkuu alisema kwamba umefungiwa tena hutaki kuondoka? Ni kweli, lakini ndio nimeshatoka ndani tena, kwa sasa hivi nataka kutoka nje. Kama utanizuia mimi kutoka, nitamwambia baba ambaye ndio huyo waziri mkuu kwamba uliwahi kunitongoza, maana message zako bado zipo katika simu yangu. Lakini sio hivyo tu, badala yake nitasema kuhusu kutembea na Mercy, kama hujui natambua kila kitu sasa. Recho aliamua kuyatumia makosa ya askari ambaye alikuwa yuko upande wa geti dogo kama sehemu ya udhaifu wa kusababisha yeye kuweza kupata njia kutoka ndani ya eneo hilo. Siku zote mtu akitambua udhaifu wako huwaga ni hatari sana, tena kitu kimoja kibaya sana. Watu wengi hunyanyasika kwa sababu ya udhaifu fulani, hicho ndicho ambacho kilichomkuta askari huyo. Recho, sana nimekubali kukuacha utoke, lakini hakikisha kama unarudi kabla hapajakucha basi, tafadhali Recho. Usiku niambia kazi hata ukanisababisha kuishia gerezani. Wala hata usijali kama utakuwa unaniruhusu kutoka, nitahakikisha kwamba sikuharibi kazi. Recho akafanikiwa kutoka kiulaini kama maji yanavyokuwa yanapita kwenye koromeo yani. Baada ya kufika nje haraka sana alitafuta usafiri tena, kama amechukua bodaboda mtoto wa waziri mkuu mzima ambaye muda wote unatembea na gari za kifahari, lakini siku hiyo alijikuta akiwa anachukua bodaboda kuelekea nyumbani kwao Dennis maeneo ya Uswahilini, maana Dennis alikuwa anaishi nyumbani kwao huko Tandika. Maisha yalikuwa sio mabaya sana, lakini bado haikuwa hadhi ya Recho mtoto wa waziri mkuu. Kwa sababu ya mapenzi ya dhati, Recho hakujali usalama wake wala hatakujali kwamba ni usiku tayari. Yeye kilicho katika akili yake kwa muda huo ilikuwa ni kumuona Dennis basi. Dennis wakati huo alikuwa zake amepumzika nyumbani kwao ndani ya geto lake baada ya kutoka hospitalini, huku akiwa amezingwana na Aisha kiasi kwamba alikuwa anataka kukamatwa na polisi, yani Yashin. Aliamua kumwacha kwa sababu alitambua Dennis ni ndugu yake Aisha. Lakini pia Yashin na Dennis walikubaliana kukutana kesho yake kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na Aisha. Dennis ni mtoto wa kiume, unatakiwa kusimama kama mwanaume. Hebu acha kushindana na mtoto wa kike bwana. Badala yake hebu tafuta njia ya kuweza kutatua tatizo linalomtesa mdogo wako. Aisha yuko sawa, lazima tu kuna kitu upande wake ambacho kimempelekea kwa hivyo. Hatuwezi kumsaidia Aisha bila kutambua chanzo cha tatizo ni kitu gani. Nenda kapumzike kwa sababu tayari hapo ulipo nawe pia umesha panic. Kesho nitasema tuweze kuzungumza kiupana zaidi kwa sababu lengo langu mimi mwenyewe najitahidi sana hapo kumsaidia Aisha. Dennis alikuwa ametulia kitandani akiwa anakumbuka kauli ya polisi ambaye ni Yashin. Yule atakuwa nani upande wa Aisha kiasi kwamba anaonyesha uchungu sana dhidi ya ndugu yangu? Atakuwa mpenzi wake Aisha yule au atakuwa nani labda? Dennis, kwa sababu nimesharudi Tanzania lazima nifuatilie swala hili kujua ukweli kuhusu Aisha. Lazima nisimame kuhakikisha kwamba Aisha anakuwa sawa. Siwezi kusimama kama kaka yake Aisha bila kutatua tatizo ambalo linamsumbua na kumtesa mdogo wangu Aisha. Mawazo ya Dennis kuhusu mdogo wake yalikatishwa na sauti ya simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alichukua haraka sana kisha kupokea simu hiyo na kuanza kuzungumza baada ya kutambua kwamba ni simu kutoka kwa Recho. Recho, vipi mpenzi wangu, bado hujalala? Dennis, nalaje bila wewe mume wangu? Niko hapa mlangoni kwenu, fungua, niko nje kwenu. Recho, unasemaje wewe? Nipo hapa nje kwenu, tafadhali fungua mlango uje unichukue maana naogopa mpenzi. Dennis alihisi utani wala hata kuamini kama Recho angeliweza kufanya kitu kama hicho usiku huo. Alifungua dirisha lake kwanza kuchungulia nje kupitia dirishani, maana geto lake lilikuwa liko upande wa barabarani kidogo. Kweli Dennis bwana akamwona mtoto mrembo ambaye ni Recho akiwa amesimama kando kando ya bodaboda. Recho alikuwa amejikunyata kutokana na baridi kali la usiku huo, maana hajazoea kupanda bodaboda. Maisha yake alikuwa amezoea kutembelea gari za kifahari, lakini mapenzi ya Dennis, muhuni mmoja hivi kutoka Tandika, amemchanganya mtoto wa waziri mkuu. Mwisho anajikuta akiwa anaruka dirisha kuchezea huba wewe. Wazazi, watoto wenu wakipendana, emu acheni tu kuingilia mapenzi yao, badala yake wasaidieni kimaisha ili kusudi Wakioana waishi maisha mazuri, lakini sio kuanza kupangia watoto zenu wanaume sijui mwanamke wewe wa kuishi naye. Nani kakwambia wewe unachaguliwa kupenda wewe? Tizama sasa Lecho anavyopata shida kwa sababu tu ya aina wazazi aliokuwa nao. Usiowaelewa. Licha ya kwamba wana nafasi kubwa serikalini, lakini bado wanashindwa kutambua kwamba mapenzi hayapangiwi wala moyo haupangiwi. Pole sana mpenzi wangu. Twende ndani basi. Nashukuru kumleta wewe. Vipi, ushampatia au nimpatie? Hapana, kanipatia tena pesa nyingi sana mpaka namshangaa. Dennis alimchukua Lecho moja kwa moja hadi geto kwake. Mtoto ameshazoea kulala kitanda 6 kwa 6, bonge la godoro, huku AC inampuliza mwanzo hadi mwisho, lakini anajikuta anaingia geto kwa muhuni mmoja hivi, hata feni hakuna. Mbu kama wote dada. Recho kwa kuangalia yote hayo, badala yake alimkumbatia Dennis kisha kujilaza kifuani kwake, wala hata kujali yuko wapi muda huo. Yeye alivyomwona Dennis wake tu ilikuwa inatosha. Ni kuchemshia angalau maji ya moto uoge, au ni kuchemshie chai utoe baridi? Dennis, sitaki hivyo mimi. Nachokitaka kwa sasa hivi nipatie mimba basi natosha. Nataka nishike mimba yako tena. Leo ni siku nzuri kabisa, maana nipo katika siku za kushika mimba. Mambo hayo. Recho hataki kitu kingine isipokuwa yeye anataka mimba tu peke yake. Kazi kwake Dennis kumtia mimba mtoto wa waziri mkuu sasa. Sema sawa. Haina mbaya. Unaambiwa Dennis alimkumbatia Lecho kisha akatabasamu. Muda huo hakutaka kuchelewesha, maana mtoto wa kike alikuwa so hot, wazungu wanasema hivyo, wa moto. Midomo yao ilikuwa imeanza kusalimiana kwanza kabla ya vikojoleo kukutana. Nachompendea Dennis anaga uoga wala sio mzembe hata kidogo, maana kama angelikuwa ni mwanaume mwingine muoga muoga, sidhani kabisa kama hata angesubutu kuingia na Lecho magetoni, ilhali anatambua kwamba Lecho ni mtoto wa waziri mkuu. Lecho naye alikuwa anajiachia kwa hela yote na kuambia mwili mzima alimwachia Dennis kufanya vile ambavyo alikuwa anataka yeye kufanyiwa. Michael wakati wake wazake nyumbani kwao kitandani alianza kumwaza kuhusu Lecho kwa sababu tayari alikuwa ameshavutiwa naye. Akajikuta akiwa anashindwa kuvumilia, hivyo akaamua kumpigia simu Lecho usiku huo huo kuona kama anaweza kupokea simu yake waweze kuzungumza. The number you're calling is busy, please try again later. Michael aliambulia kupewa majibu hayo na kompyuta waendelea kutoma sana ili kusudi wapeane mimba. Chezea huba la kweli wewe. Atakuwa anazungumza na yule mshenzi wake yule mpumbavu mmoja anasababisha mimi nipoteze hii bahati. Hata mara moja sikubaliana na kitu kama hiki, lakini lazima nihakikishe kwamba napambania kombe hadi nitakapokuwa nimeibuka kinara. Michael alianza kuwaza kwamba Lecho anazungumza na Dennis na ndio maana simu yake iko busy, bila kujua kwamba watu walikuwa wanataka kupeana mimba wala sio swala la kuzungumza peke yake. Michael alipiga tena na tena, lakini majibu yakawa ni yanatoka hayo hayo. Mwisho akajaribu kutumia simu nyingine kupiga simu ya Lecho, ikawa inaita. Inamaanisha kwamba Lecho kablock namba yangu na ndio maana busy kila wakati. Michael aliumia sana baada ya kutambua kwamba Lecho kablock namba yake. Alipigiza simu chini kwa hasira za kublokiwa na Lecho. Michael alifanya kuokota laini peke yake, maana simu yake ilikuwa imepasuka vipande vipande. Famasiala nini? Wakati huo yuko busy kuokota vipande vya simu, Dennis tayari alikuwa ameshamchezea mtoto vya kutosha, yupo kuzamisha tu lungu la kipepe kwa ajili ya kumsugua Lecho katika kipele kilicho kinamwasha. Hapo Lecho anazidi kusisitiza mimba, maana alikuwa ameamini kama atafanikiwa kushika mimba ya Dennis itakuwa ni silaha tosha upande wake ambayo itaweza kufanikisha kuolewa na Dennis kirahisi, kwa sababu aliamini waziri mkuu hawezi kukubali aibu ya Lecho binti yake kipenzi kuzalia nyumbani. Michael alimalizia kuokota vipande vya simu yake iliyokuwa imevunjika kwa hasira baada ya kugundua kwamba ameblokiwa na ameweka blacklist na Lecho. Muda huo akiwa ametulia zake kitandani, mlango wa chumba chake ukawa unagongwa. Michael alisimama kisha kufungua mlango. Skola, mbona kama unalia, tatizo nini tena? Michael alikutana na Skola ambaye ni shemeji yake akiwa mlango, huku macho yake yakiwa yanaonyesha dalili zote kwamba shemeji yake huyo ambaye ni mke wa Yashin alikuwa analia. Michael, kuna tatizo kubwa tena sana, sio kidogo. Nahitaji kuzungumza na wewe usiku kwa sababu sijui nafanya nini ili hali tayari unatakiwa kumuoa mwanamke mwingine. Habari za kuoa tuachane nazo kwanza, maana hadi muda huu sielewi kinachoendelea kati ya muoaji na muolewaji. Hebu niambie tatizo lako ambalo linakusumbua wewe kwanza ni lipi? Michael mwenzako, nimeshika mimba, tena mimba ni yako kabisa wewe, wala sio ya kaka, kwa sababu tangia niolewe na Yashin nimefanya naye mapenzi mara moja tena kwa kulazimisha tu. Sijui nitamwambiaje kuhusu hii mimba. Nikwambie kitu Skola, wewe ni mwanamke, kwa hiyo fanya vyote vile kuhakikisha kwamba hiyo mimba inabakia kuwa ni ya kaka Yashin. Yashin ni kakaangu, sijui kama unalitambua hilo. Wewe ni mke wake Yashin, tena mke wa ndoa kabisa. Hivyo wewe hapo ni shemeji yangu mimi. Kuna kitu ambacho nimekigundua hadi sasa hivi.
Sikuwahi kupenda kabla, hivyo nilikuwa sijui mimi nini maana ya kupenda, lakini pia nilikuwa sijui mapenzi yanaumiza kiasi gani. Hivyo unavyoniona hapa, nimevunja simu yangu yenye thamani ya 700,000 kwa sababu ya mwanamke kuniblock mimi. Mwanamke ambaye nimefahamiana naye hivi karibuni, lakini leo najihisi maumivu hata kabla sijamuoa wala hata sijamfumania. Navuta picha siku kaka akija kutambua kwamba nimelala na wewe hadi nimekupatia mimba, ataumia kiasi gani? Sitaki tena kuendea na wewe, wala sitaki tena mazoea na wewe Skola. Baki na mume wako tena na kuomba tulizana sasa, kwa sababu sitaki vita na ndugu yangu tena, vita ya mapenzi. Michael, umechizika sio? Umechizika, unajitoa ufahamu. Nani ambaye alikuwa ameanza kumshawishi mwenzake kama sio hapo? Umesahau ulivyokuwa unanifuata chumbani kwangu ukilazimisha kufanya mapenzi na mimi? Leo hii unaanza kuniambia hupo mbavu. Huyu ni Skola binti ambaye nimelelewa katika malezi bora tena sahihi, na wala sio malaya wa kutumika na kuachwa. Unasikia wewe? Vizuri sana kama umetambua hilo. Kama kweli umelelewa katika malezi sahihi, basi ya kupasa kutulia na mume wako, hata hiyo mimba itabaki kwa mume wako na wala sio yangu tena. Alafu kingine, toka ndani ya chumba changu haraka sana, kwa sababu sitaki vita na ndugu yangu tena, sitamani hata kuendelea kukuona humu ndani. Aisee, Skola kuamini kama kweli Michael yule yule ambaye alikuwa anamfuata chumbani akitia huruma na kutaka penzi lake, leo hii ndiye ambaye amemgeuka hivyo. Wanaume kama Michael hufanya wanawake kuwachukia wanaume wote. Skola akajikuta akiwa anacheka huku machozi yakimtoka kwa sababu alikuwa anajihisi maumivu makubwa sana ndani kwa ndani. Nilisahau kwamba wewe ni mwanaume kama wanaume wengine. Makosa yangu kukuamini wewe na kusahau kwamba tayari nimeshaolewa. Mimi peke yangu nilishindwa kujiheshimu, lakini kuanzia leo tambua kwamba umetangaza vita na mimi. Nitaendelea kuishi kama mke wake Yashin kwa gharama yote ile. Nitamfanya Yashin kuwa mume bora kwangu, wala sitatamani kumsaliti tena kwa sababu nishajifunza. Natambua Yashin hanipendi tena, alishawahi kuniambia hivyo, lakini taratibu nitabadilisha tu fikra zake. Kuanzia leo na kuchukia wewe tena na kuchukia sana Michael. Skola akazungumza kwa uchungu mkubwa sana kisha kuondoka zake hadi chumbani kwake. Alilia sana huku akiwa ameshikilia tumbo lake. Baada ya kulia vya kutosha alitazama muda, ilikuwa ni saa 8:30 usiku, lakini Yashin alikuwa bado hajarudi nyumbani maana alikuwepo hospitalini wakati huo akimtizama Aisha. Skola akachukua simu yake na kupiga simu ya Yashin. Wakati huo Yashin alikuwa anampigia mama yake simu kumuelezea kuhusiana na tatizo ambalo lilikuwa limejitokeza kuhusiana na kesi ya kutuma muuaji kwa ajili ya kumaliza maisha ya Aisha. Mama, kwa nini unataka kumaliza maisha ya huyu binti? Aisha kakukosea kitu gani kikubwa kiasi hicho mpaka unataka kumaliza maisha yake? Yashin alimuuliza swali hilo mama yake kwa njia ya simu, lakini mama yake alijifanya hajui chochote kile kuhusiana na swala hilo. Unazungumzia kuhusu kitu gani? Mbona sikuelewi? Au utanielewa kesho utakapokuwa umekamatwa na polisi mamangu, sawa? Yashin alikata simu yake mara baada ya kumaliza kuzungumza na mama yake, huku mama yake akijifanya hajui kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mama Yashin wakati huo alikuwepo kitandani ametulia zake huku akiendelea kuchat na Hamisi ambaye ni rafiki yake Michael, mtoto wa mama Yashin mwenyewe. Mbali kwamba alikuwa anachat na mama Yashin, vile vile Hamisi alikuwa anachat na mama Paulina. Lakini mama Paulina alikuwa hajui kwamba anachat na Hamisi ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Paulina kisha wakazinguana baada ya Hamisi kugundua kwamba Paulina anataka mapenzi na mzee Hamisi. Hamisi, huo ndio ukweli wangu. Naomba kesho tukutane tuweze kuzungumza vizuri, na imani kwamba utaelewa kwa sababu unataka kubadilisha maisha yako. Nimekupenda sana Hamisi, hebu naomba usijali kuhusu Michael. Nimekuelewa, lakini vipi siku Michael akija kujua swala hili? Huoni kwamba nitaingia katika vita kubwa sana kati yangu na Michael? Niachie mimi kila kitu, wewe unatakiwa ufikirie kuhusu mimi basi. Nimechoka kuishi nikiwa niko mpweke, nahitaji furaha na raha, maana maisha yenyewe mafupi haya. Wewe ndio kunipatia vitu vyote hivi, tafadhali Hamisi usiniangushe. Nimekuelewa, usijali kuhusu hilo. Hamisi kutokana na maumivu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo baada ya kutendwa na Paulina tena kwa kusalitiwa na mzazi wake, mwisho anajikuta anaingia katika mahusiano na mama ambao sio umri wake tena. Alikuwa anataka kutoka nao kimapenzi wote wawili, yani mama Paulina na mama Yashin. Hamisi aliamua kulala baada ya kumaliza kuchati na hao mama wawili. Wakati huo akiwa amekubaliana kukutana na mama Yashin siku ya pili yake kwa ajili ya kuzungumza zaidi wakiwa wanaonana, lakini pia mama Yashin alimwahidi kumtafutia kazi vile vile, alikuwa anataka kumpatia gari ya kutembelea siku hiyo ambapo wangekutana. Wakati huo mama Paulina naye alikuwa anafurahia sana kupata mpenzi mpya bila kujua kwamba ametuma picha za utupu wake kwa mwanaume ambaye amewahi kuwa mpenzi wa binti yake. Hansi naye wakati huo alikuwa ametulia zake anawaza na kuwazua namna ya kumpata Aisha. Aisha kipenzi cha moyo wake. Simu yake ikiwa inaita usiku huo, alivyotazama mtu ambaye alikuwa anampigia simu hiyo alikuwa sio mwingine zaidi ya Nancy, mtoto wa waziri wa mambo ya ndani ambaye anatakiwa kumuoa, likiwa ni chaguo kutoka kwa wazazi wake, lakini Hansi yeye hataki kwa sababu moyo wake na akili yake yote ipo kwa Aisha Kivuruge.
Hansi baada ya kugundua ni simu kutoka kwa Nancy wala hata kuangaa kupokea simu hiyo hadi ikawa imekatika baada ya kuita kwa muda mrefu sana bila kupokelewa. Nancy hakukoma kupiga simu hiyo, alipiga tena na tena, lakini Hansi hakutaka kupokea, badala yake akazima kabisa simu yenyewe kwa sababu aliona kama vile ni usumbufu fulani hivi kwa upande wake. Nancy aliamua kuandika message baada ya kuona simu yake haipokelewi tena kwa sababu alikuwa anampenda kweli Hansi licha ya kwamba Hansi alikuwa hampendi. Nancy alishawahi kumuona Hansi mara kibao sana kwa sababu dada yake Hansi ni rafiki yake mkubwa Nancy, hivyo Nancy alikuwa anaenda mara kwa mara nyumbani kwao Hansi, hivyo akawa anamuona Hansi. Mbali na hivyo, familia zao zina urafiki mkubwa sana, kwa hiyo swala la Hansi kuonana na Nancy lilikuwa ni la kawaida sana, lakini Hansi hakuwahi kufikiria Nancy kuhusiana na swala zima la kumuoa au swala zima la mapenzi. Badala yake alikuwa akimchukulia kama vile anavyomchukulia dada yake tu. Lakini upande wa Nancy ilikuwa tofauti kwa sababu tangu muda mrefu sana alikuwa anavutiwa sana na Hansi, isipokuwa kumweleza ikawa ni changamoto. Hivyo ilipokuja swala la wazazi kuamua wawili hao waweze kuoana, Nancy kwake ilikuwa ni kama vile bahati sana kuchaguliwa mwanaume ambaye siku zote amekuwa anampenda kwa dhati. Hatimaye kulikucha siku ya pili yake, Yashin hakuweza kurudi nyumbani siku hiyo. Badala yake alikesha hospitalini kumwangalia Aisha huku akihakikisha kwamba anakuwa salama muda wote. Yashin alikumbuka kuwasha simu yake ili kuwasiliana na mke wake Skola, maana aliamua kuzima simu ili kuepusha usumbufu na lawama za hapa na pale ambazo aliamini zingejitokeza. Lakini pindi alipokuwa anawasha simu yake muda huo ikawa imeingia message kutoka kwa Skola. Mume wangu, natambua kwamba unipendi tena, umenioa nikiwa sio chaguo lako. Yashin, naomba nipatie nafasi hata kidogo na mimi nijisikie kuwa ni mwanamke. Hata kama bado unaendelea na huyo mwanamke mwingine, niko tayari muoe tu ili kusudi tu wawili. Niko tayari kuwa mke mkubwa, lakini yote ili mradi kwamba usihangaike mume wangu. Ukiona message hii nakuomba pia uje nyumbani kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka kukuambia mume wangu. Yashin akasoma message hiyo kutoka kwa Skola kiasi kwamba machozi yalimtoka. Message ilikuwa ni fupi lakini maneno yake yalimaliza kabisa Yashin wakati huo akiwa maeneo ya hospitali. Yashin aliamua kumpigia simu Skola muda huo, lengo ni kuzungumza naye. Wakati huo mama yake Yashin alikuwa amejiandaa kwenda kazini, kisha jioni siku hiyo alikuwa amepanga kukutana na Hamisi kama ambavyo alikuwa amezungumza, lakini ghafla kabla hajatoka polisi walikuwa wanafika nyumbani kwake, lengo ni kumkamata yeye kwa kosa la kuhusika kumtuma mtu kusudi amalize maisha ya Aisha. Mambo yote hayo aliyafanya Yashin mwenyewe kwa sababu ya kumziba mdomo Hansi ambaye alionekana kufuatilia sana kesi yake, akiamini kwamba Yashin ataimaliza kimya kimya kwa sababu ni kesi ambayo inamhusu mama yake. Tukio hilo la kukamatwa kwa mama Yashin lilionekana live, maana waandishi wa habari waliambatana na polisi kutokana na nafasi ya mama Yashin serikalini kuwa ni kubwa. Aisha akiwa hospitalini alifanikiwa kuona tukio hilo live bila chenga. Hapana, huyu hatakiwi kukamatwa, maana hata kama atakamatwa bado sio kitu. Lazima watamwachia tu huyu. Huyu nitadili naye mimi mwenyewe. Aisha alizungumza peke yake kisha kutaka kuzungumza na Yashin ikiwezekana kama Yashin aweze kuachiliwa huru. Huyo ndo Aisha bwana kivuruge wa mtaa. Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 10, msikilizaji, tupo pamoja katika sehemu ya 11 na sehemu zitakazofuatia kutokea hapo kama tutakuwa na sehemu ya 12 ya Ulaya. Mimi director Oweni, mtunzi ni Elias Mziwanda. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata kupata kujua nini kiliendelea katika simulizi yetu tamu Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Burudani itaendelea.